Mimi naitwa Ankojay na hii ni simulizi ya Kafara ya Ndugu, simulizi kutoka kwa mwandishi Ali Mbetu, ikiwa ni sehemu ya pili na ndio sehemu ya mwisho. Je, unakumbuka pale tulipoweza kuishia? Katika sehemu iliyopita, msikilizaji, kama utakumbuka vizuri, tuliweza kuishia pale ambapo kijana Masalu tukawa tunajiuliza, je, atakubali kukutana kimwili na mpenzi wake? Na tukumbuke kukutana kimwili tu na mpenzi wake maanake ni kwamba anamuua baba yake. Maana mganga ndo alimwambia hivyo kwamba ukitaka kumuua baba yako basi ukutana tu kimwili na mpenzi wako, babako atafariki dunia. Sasa kibaya zaidi, siku hiyo Masalu alikuwa yuko na mpenzi wake. Yule binti alikuwa ana uhitaji na Masalu. Sasa Masalu akawa anampiga piga chenga na mdanganya danganya, lakini mwisho wa siku yule binti alikata tamaa, akamwambia bwana, mimi Masalu nakuhitaji. Masalu akawaza, nikishiriki tu tendo na huyu mpenzi wangu mzee kule namuua, sasa itakuwaje? Basi yote kwa yote ni kukaribisha tupate kuendelea kujua nini kitakachoweza kuendelea. Naweza nikasema kwamba tatizo lililonisumbua lilikuwa ni kwa mpenzi wangu ambaye siku za nyuma nilikuwa nikikutana naye kimwili kufikia hatua ya kumwahidi kwamba mimi nitamuoa. Mwanzo msikilizaji, nilijitahidi sana kumkwepa mpenzi wangu ili asijue sababu ya mimi kumkataa. Lakini unajua kila siku zilipokuwa zinazidi kwenda, uongo nao pia unapungua kudanganya. Yani nakosa kile cha kuweza kumdanganya. Mwisho wa siku nikakosa kabisa cha kumdanganya. Mpenzi wangu akaniambia, Masalu, mbona siku hizi sikuelewi? Nikamwambia, kivipi? Kila siku umekuwa ni mtu wa visingizio. Lakini si nimekueleza sababu? Sababu gani hizo? Kwa hiyo unatakaje? Mimi nakuhitaji mpenzi wangu. Si nimekueleza kwamba subiri mpaka pale tutakapoweza kuoana? Masalu, usinitanie. Si ni wewe ulionilazimisha tukutane kimwili kabla ya ndoa? Yaani kweli, lakini sasa nimegundua kwamba tulifanya kosa. Masalu, naomba uniambie moja, unanipenda unipendi? Nakupenda. Basi mimi nataka leo tulale pamoja. Msikilizaji, kwa kweli ulikuwa ni mtihani mgumu sana kwangu kumkwepa mpenzi wangu nisiweze kulala naye. Jioni nilipotoka kazini, alinipitia na gari lake na kwenda hotelini. Kiukweli nilishindwa kumkatalia, kumbe alikuwa amekwisha chukua chumba kabisa, na tulipofika tuliweza kuingia moja kwa moja ndani. Mimi nikamuuliza, vipi, mbona tunaingia huku? Swali gani hilo Masalu unauliza? Kiukweli msikilizaji, nilishindwa tena kumueleza kitu chochote. Nilibakia tu kuweza kupelekwa kama vile mkokoteni usiokuwa na breki. Na tulipoingia ndani, mpenzi wangu alionekana na shauku kubwa sana ya kuweza kunivamia, kuweza kuhitaji kulala na mimi. Nilijiuliza nitawezaje kumkatalia ili tusifanye kile kitendo ikiwa tayari ameshaweza kulipia mpaka chumba. Lakini pia vile vile msikilizaji, nilijiuliza kama sasa nikifanya hili tendo itakuwaje? Masharti ya baba haitakiwi mimi niweze kukutana kimwili na mwanamke. Na mwanamke wangu alionekana kunihitaji sana. Yaani nilijikuta nikijisemea tu mimi mwenyewe kwamba liwalo na liwe. Niliamua sasa kukutana kimwili siku ile na mpenzi wangu. Kilichomshtua mpenzi wangu ni kitambaa kilichokuwa mguuni mwangu. Akaniambia, Masalu, hiki ni nini? Nikamwambia hapo niliumia. Msikilizaji, ilibidi nidanganye. Sikuweza kumwambia kwamba eti hiki kidonda ndo kinaingiza pesa ya utajiri nyumbani kwetu. Sasa nilipomdanganya kwamba niliumia, akaniangalia akaniambia, mbona umejifunga kitambaa badala ya dawa? Natumia dawa za asili. Ulifanya nini mpaka kuumia? Niling'atwa na nyoka wa maajabu. Una maana gani? Nilikuwa nimelala ndani, nikaota nang'atwa na nyoka. He? Nilipoweza kuamka ndo nikajikuta natokwa na damu kwangu. Sasa baada ya hapo ikawaje? Nilikimbizwa hospitalini, lakini kila dawa niloweza kuwekewa Ilizidi kulifanya donda kuzidi kuwa linachimbika, yaani donda likazidi kuwa kubwa. Jamani, nyoka gani huyo wa kuume kitandani? Hata najua basi. Mmekwenda kwa wataalamu wa jadi? Nilikwenda ndio, natumia tiba yao kidogo kidogo, japo sasa hivi si jambo. Walikwambia nini kuhusiana na hili tatizo lako? Walinieleza kwamba watanitibu tu na hawataki kuweza mimi nichimbe zaidi. Masalu, pole sana mpenzi wangu, mbona hukuniambia mapema? Sikupenda kukuumiza mpenzi wangu. Nilijua tu tatizo hili ni dogo, kumbe limekuwa ni kubwa ise. Pole sana. Asante. Pamoja na mazungumzo yale, lakini mpenzi wangu aliweza kunilazimisha tufanye tena kile kitendo. Kwa vile alikuwa ana uhitaji mkubwa sana na mimi sana, kwa nilijikuta sina jinsi zaidi ya kuweza kukubali kufanya naye lile tendo kwa awamu nyingine tena. Lakini kwa kuyafanya hayo yote ni kwamba nilikuwa nakiuka masharti ya baba. Siku hiyo kusema kweli sikurudi nyumbani. Kwanza nililala hotelini na mpenzi wangu mpaka asubuhi. Siku ya pili nilirudi nyumbani majira ya saa 3 mara moja. Nilienda kubadili nguo kisha niende dukani kwangu. Lakini mama aliponiona alishtuka na akaniuliza, "We Masalu, wewe ulikuwa wapi?" Nikamwambia nilikwenda kwenye sherehe ya rafiki yangu. Kwa nini ukurudi? Sherehe iliisha muda mbaya. Sawa, babako leo hajalala. Ninavyozungumza na wewe ameondoka asubuhi kwenda kukutafuta. Sasa ananitafuta mimi mtoto? Hayo hayajui. Baba yako hayo hayajui. Si unajua kwamba wewe ndiye mtoto wake wa mwisho? Naelewa, lakini mimi sasa hivi ni mtu mzima. Ina maana jana ulilala na mwanamke? Mama, kusema mtu mzima na maanisha ndo kulala na mwanamke? Sina maana hiyo. Kulala nje sio tija, lakini wasiwasi wangu pengine wewe ulimaanisha hivyo. Lakini mama, kumbukeni kwamba mnaninyima miaka yangu ya msingi. Ni kweli. Tunajua, lakini ndivyo ilivyokuwa, unatakiwa kuweza kuvumilia. Mama, hayavumiliki. Tunafanyaje sasa? Ipo siku tu na mimi nitapata ufumbuzi wa hili tatizo langu kama dada Monica. Kwa hiyo unataka kufanya kama dadako, si ndio? Usifanye huo mchezo. Bado tunakuhitaji. Sijui umeelewa Masalu? Hamna shida na mimi. Wenye thamani kwenu ni hao wanaoishi maisha mazuri yasiyokuwa na masharti. Hapana Masalu. Utanifanya mamako nife kwa mawazo. Hujui ni kiasi gani nilivyokuwa nawapenda wewe na Monica. Ndio watoto pekee mnaonijali. Baada ya kifo cha dadako Monica umebakia wewe tu. Na wewe ukifa nami sitachelewa kufa. Sitakuwa na mtetezi wangu wa karibu. Mama, mimi nakupenda sana. Lakini baba hatutendei haki. Najua, tuvumilie mwanangu. Hata wewe si unajua maisha yangu jinsi yalivyo. Najua mama. Sasa kwa nini unakuwa hivyo? Hebu tuvumilie. Sawa mama. Nilimkubalia mama, lakini moyoni, msikilizaji, nilikuwa nina siri nzito sana ya kitendo nilichokuwa nimekifanya na mpenzi wangu usiku kucha. Baada ya kuweza kujiandaa nilikwenda zangu dukani kwangu. Nilipofika nilikuta tayari wamekwisha kufungua. Wahudumu wangu walipoweza kuniona walinieleza ya kwamba boss, mzee alikuja hapo kukutafuta. Nikasema amesemaje? Kwa kweli haeleweki. Sijui hukulala nyumbani. Kama sikulala nyumbani, kwani mimi mtoto? Sasa tutajuaje wakati tumemkuta kabla ya kuweza kufungua duka? Na alipotuona tu alituuliza wewe uko wapi? Na sisi tukamjibu tangia jana tulipoachana tujue wewe uko wapi. Mzee anazeeka vibaya yule. Sasa kasemaje? Tumemwona tu akitembea kona moja hadi nyingine kisha akatoweka bila hata kujua. Nyie acheni naye. Fanyeni tu mambo yenu. Msikilizaji, nilisema huku nikikaa kwenye kiti changu. Ajabu ni kwamba wafanyakazi wenzangu walinishangaa jinsi nilivyoonesha sijali lolote lile. Na haikuchukua muda, baba aliweza kuingia huku akiwa na tweta sana.
Masalu. Naam baba, shikamoo. Marahaba, hebu njoo mara moja nje. Nilitoka nje kwa ajili ya kuzungumza na baba, na baada ya kusogea pembeni baba aliweza kuniuliza. Masalu, jana ulilala wapi? Kwenye sherehe. Sherehe ya nani? Ya rafiki yangu. Ya rafiki yako? Masalu, kuna sherehe gani katikati ya wiki? Birthday. Ukulala na mwanamke wewe? Mbona unauliza hivyo baba? Masalu, umelala na mwanamke. Baba, mimi nimekueleza nilikuwa nipo kwenye party. Unanilazimisha kwamba mimi nimelala na mwanamke? Masalu, tusije tukalumiana. Masalu, tusije tukalumiana. Ukirudia tena hili, shauri yako. Hivi baba, kwa nini unanilazimisha mimi kitu nisichokifanya? Ulinikataza nisitembee na mwanamke na sio kufanya mambo mengine kama hili la jana, na kushangaa unanitafuta kama vile mimi ni mwizi. Aha, sawa. Baba, mbona unataka kuninyima uhuru? Niliyejua haya toka mwanzo kabisa, lakini ukabisha. Ona sasa unanifuatafuata kila kona mzee. So hivyo mimi sipendi wewe uingie kwenye matatizo. Baba, mimi ni mtu mzima sasa. Vile vile mimi najijali. Kama ni hivyo itakuwa vizuri. Basi nisamee sana kama nimekukwaza. Nimekusamee baba, ila naomba uhuru. Mimi sipendi nifuate-fuate bwana. Kauli yangu ilimfanya baba azidi kuweza kuomba msamaha. Tuliweza kukubaliana asinifuatilie mambo yangu kwa vile mimi nitajilinda mwenyewe na haina haja ya kuweza kunichunguza mimi kama mtoto mdogo. Tokea siku ile hata nilipolala nje baba hakunifuatilia. Hakunifuatilia mzee. Aliniacha niishi vile ambavyo mimi nataka. Mpenzi wangu alinishawishi kabisa nihame pale nyumbani ili tuweze kuwa naye siku zote. Nilifikisha wazo kwa baba ambaye mwanzo alipinga, lakini baada ya kuweza kumlazimisha alinikubalia kwa shingo upande. Nilipanga chumba maeneo ya Isamiro ambapo alipanga nyumba nzima. Niliendelea na tabia zangu za kuweza kufanya tendo na mchumba wangu ambaye aliweza kuhamia kwangu kwa siri mno. Siku moja baba alinifuata dukani na kuweza kuniita pembeni, na baada ya kusogea pembeni akaniuliza kwamba Masalu, kwa nini mimi hunihurumii baba yako? Nikamwambia kivipi mzee? Hebu nione kidonda chako. Kweli nilimuonesha kidonda changu, na baada ya kukiangalia akasema, si unaona? Mimi nilishangaa, sikujua alisema vile kumaanisha nini. Nilijikuta tu nikijiuliza kipi kilichomuonesha kitu kilichomshangaza. Nikamwambia kuna nini baba? Yaani kuona nini? Ina maana wewe huoni kidonda chako kinaonesha kwamba hujionei huruma na maisha yako, si ndio? Bado sijakuelewa. Kidonda chako kinatoa maji? Hapana. Unajua ni kwa nini? Sijui. Masalu, unatembea na mwanamke. Baba, mbona unang'ang'ania sana hilo neno? Na kuomba achana na huyo mwanamke. Shauri yako. Asa, niache vipi wakati mimi sifanyi chochote mzee? Masalu, mimi ni baba yako. Nimewahi kuona jua kabla yako, najua kila kitu. Na sababu kubwa ya kuhama nyumbani ni kufanya huo uchafu wako. Huoni hata biashara sasa hivi zinadorora? Baba, hebu tafuteni tatizo lingine, lakini sio mimi. Haya, mamako asije akakulilia. Baba aliweza kuondoka, lakini alikuwa amechanganyikiwa. Na mimi sikuwa tayari kabisa kuachana na mpenzi wangu. Katika maisha mimi niliamini raha ya mwanaume ni mwanamke na si wingi wa pesa. Siku hiyo hiyo ndugu zangu wote walikuja na kuniweka chini juu ya mimi kuwa na mwanamke. Masalu, kwa nini hutaki kumsikiliza babako? Nimsikilize kwa lipi? Juu ya wewe kuwa na mwanamke. Mna uhakika gani? Sisi hatuna uhakika, ila akasema yeye mwenyewe. Hivi nyinyi mna wapenzi? Ndio tunao. Sasa mimi nazuia nini kuwa na mpenzi? Kwa nini nyinyi mnazuia mimi nisiwe na mpenzi? Si unajua hali yako haitaki uwe na mwanamke. Kwa hiyo kidonda niwe nacho mimi, maisha mazuri muwe nayo nyinyi, si ndio? Nisikilize, ni kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe, kila mmoja ataubeba msalaba wake mwenyewe. Masalu, utakuja kujutia kauli yako.
Sijutii, mbona dada Monica hakuijutia? Na mkiniua na mimi pia mnafirisika, kazi kwenu sasa. Maneno yangu yaliwazima midomo. Waliondoka na kuniacha wakiwa hawana hamu na mimi. Tokea siku ile nikawa ni adui yao mkubwa. Niliwashangaa kunikasirikia mimi kuwa na mwanamke wakati wao walikuwa na kila kitu. Kama mateso ya kidonda nimekubali, bado hawaridhiki, walitaka pia nikose na raha za dunia. Awe, ukali wa baba ulipogonga mwamba, asa ikabidi amtumie mama ili kuweza kunibembeleza. Na mimi msimamo wangu ulikuwa pale pale. Yaani mimi kulala na mpenzi wangu hilo jambo ni lazima, hawezi wakanizuia. Mama aliponifuata akaniambia, Masalu, hebu jihurumie, usije ukafa kama dadako Monica. Mama, mkiniua nani atakayebeba hiki kidonda? Dada Monica alinieleza kwamba wote mliotaka kuwapa kidonda hiki mizimu imekataa. Ni kweli, lakini unatakiwa uionee huruma familia yako. Mama, ninyi hamnionee huruma mimi. Mimi nitaonea vipi huruma nyinyi? Masalu, kumbuka kama utaendelea kufanya hiki unachokifanya, usipokufa wewe basi utampoteza baba yako. Mama, kila mwanadamu hufa kwa ahadi yake na wala si kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo Masalu, unakubali kwamba una mpenzi, una mwanamke? Nilikuwa naye, lakini sasa hivi kabakia tu kuwa kama rafiki. Mbona babako kaelezwa kwamba wewe unautia mwili wako uchafu, ndicho chanzo cha kidonda chako kukauka na kufanya mambo yote yaanze kusimama? Lakini mama, kama kidonda nimekubali, kwa nini sasa mniwekee vikwazo kwenye maisha yangu? Sio vikwazo, bali ni masharti ya mizimu. Kama ni masharti ya kunyanyasana, mimi mama siwezi. Yaani kama mali zenu nyinyi chukueni na mimi niacheni tu na maisha yangu. Masalu, unajiamini nini mwanangu? Sina cha kujiamini mama, bali ukweli ndio huo. Basi baba, naomba nipo chini ya miguu yako. Kama una mwanamke, hebu achana na wewe mwanamke. Mama, nikueleze mara ngapi kwamba sina mwanamke? Najua tumekufanyia kitu kibaya, lakini mabadiliko ya kidonda chako ni hayo hayo. Inaonekana Masalu una mwanamke. Niliachana na mama ambaye niliona kama naye pia ananizingua tu. Sikutaka kukosa vyote. Mavazi nilibadilika kuvaa siku zote, nilivaa suruali na kitambaa ili kuweza kuogopa kukitonesha kile kidonda. Sikuweza kuruhusiwa tena kuvaa viatu zaidi tu ya sandals, na kila mmoja aliweza kunihoji uwezo wangu wa kifedha na mavazi yangu. Nilikuwa nina duka kubwa kuliko ndugu zangu, lakini wao ndio walionekana wana maisha mazuri, na mimi sikutaka kabisa kushindana nao kwa vile kidonda nilijua kabisa hakitoki mwilini mwangu, na mimi pia niliamua sasa kukitumia kilicho ndani uwezo wangu. Nilianzisha tabia kumuhonga pesa mpenzi wangu ili naye pia afaidi kama ndugu zangu, kutokana na kuonekana wao ndio wenye thamani. Siku moja bana, nilimka asubuhi sana nyumbani kwangu kama kawaida na kushangazwa kukuta baba yangu pamoja na ndugu zangu wakiwa nje nyumba yangu. Eti shida yao kubwa ilikuwa ni kuweza kunifumania na mwanamke. Mimi niliwashangaa, yaani watu wazima kama wale kuacha kazi zao za misingi huko kutaka kuweza kunifumania mimi. Ajabu ya Mungu, siku ile mpenzi wangu hakulala nyumbani, na sikutaka kuweza kupigizana nao kelele kusema kweli. Niliwaruhusu wamtafute, walifanya upekuzi bila kuona lolote lile. Nikamwambia, jamani, kama bado hamjaridhika semeni niwafungulie wapi mkatafute. Ah, we chonga sana, lakini utatukumbuka siku moja kuwa sisi tulitangulia kuzaliwa kabla yako. Nikamwambia hilo ni dau la kuku ambalo halitonipata asilani. Wote waliweza kuondoka ndugu zangu na kuniacha mimi nikijiuliza kama wangemkuta pale mwanamke wangu wangenifanya nini, maana walionekana kabisa walikuja kwa shari. Baada ya kuondoka wale ndugu, niliapa kufanya ninachokiweza. Sikuwa tayari kuweza kugeuzwa kuwa kama kitega uchumi cha watu wengine. Hivyo unajua msikilizaji, niliendelea kufanya mimi lile tendo la kukutana kimwili na mpenzi wangu kama kawaida, japo hata biashara kwenye duka langu zilidoda, hazikwenda kama mwanzo. Yote hayo sikuyafikiria, zaidi tu ya kusubiri itakalotokea, japo mama alijitahidi sana kunibembeleza niachane na yote yanayoonekana yananiharibia biashara na familia yetu pia ikiwamo na hata biashara yangu mwenyewe. Sasa baada ya kuona maneno yamezidi kuwa mengi, nikaanza kuwa mlevi. Kila muda nilikuwa ninalewa, kitu ambacho kilichozidisha kuichanganya familia yangu. Siku moja nikiwa niko faraga na mpenzi wangu, nilishangaa kuziona sehemu zangu za siri zimeingia ndani. Nilishtuka sana.
Kwanza hali ile ilinifanya nikose raha kwa kuamini kabisa zile zilikuwa ni njama za familia yangu kutaka kuona kabisa mimi sikutani kimwili na mwanamke wangu. Katika kumbukumbu nilikumbuka siku moja kabla ya kutokea kwa tukio lile, nilipokuwa na mpenzi wangu kuna kitu alinipaka kilichonifanya nihisi kama vile kuwashwa sana baada ya kumaliza kufanya lile tendo. Na siku ya pili nilitokewa na tatizo lile. Ilibidi sasa nimbane kutaka kujua alinipaka kitu gani. Akaniambia, Masalu, juzi nilikutana na dada yako mkubwa. Aliniomba nikupake dawa. Mimi nilikataa, lakini alinitishia kuniua. Unajua familia yako imeniandama sana. Kumbuka kuna wakati nikawa na kukimbia na wao kama kutafuta mwanamke mwingine. Mimi kitendo kile kiliniuma sana na kuamua kurudiana na wewe. Ndipo juzi nilipokutana na dada yako aliyenipa hii dawa nikupake kabla ya kufanya hili tendo, itasaidia kupunguza madhara yanayotokana na matatizo ambayo yangetupata. Nilikubali kuipokea kwa vile sikudhania kama dada yako angekufanya kitu kibaya. Kumbe nia yake ilikuwa ni hii ya kuweza kukufanya hivi. Lakini kwa nini amenitendea hivi? Nilijikuta nikilia kwa uchungu kwa kitendo cha dada yangu. Mpenzi wangu akaniambia, mpenzi, sikuwa na nia mbaya. Yaani kama ningekuwa na nia mbaya leo ningekuwepo hapa. Nikamwambia, sasa ona jinsi ulivyonimaliza. Hujui ugomvi wangu na familia yangu umekuwa ni kama vile mgeni, unakubali tu kunimaliza, si ndio? Ona sasa. Mali hamna. Mali haipo. Nilisema kwa uchungu sana huku nikimuonesha sehemu zangu za siri zilizokuwa zimerudi ndani. Yaani kama vile hamna kitu kabisa. Nisamee Masalu. Sikujua yatatokea haya iliyotokea. Umeniweza sana. Nililalamika kwa uchungu msikilizaji. Nilijikuta nikiapa kupambana nao na nilipanga kwamba sitokwenda tena dukani, na nilikuwa nipo tayari kuweza kufa kwa njia yoyote ile ili tu waniache mimi na maisha yao. Yaani waniachie mimi maisha yangu na wao dili na maisha yao. Masalu, kwa nini usiende hospitali kuangalia afya yako kuliko kujikatia tamaa? Hospitali itaweza kusaidia kitu. Wameshaniweza kupitia wewe. Ona tena mimi sina thamani ya wanaume. Nimebaki kama kobe tu. Haya ni maisha gani kukosesha na raha? Maisha gani yasiyokuwa na uhuru? Kama ni mambo ya kienyeji Masalu mpenzi wangu, basi twende, kuna babu mmoja hivi mimi namfahamu. Anaweza hii kazi. Unafikiri atanisaidia nini? Wewe twende, yote tutajua kwa huko tukifika. Nilikubaliana na mpenzi wangu niende kwa mtaalamu aliyekuwa akikaa pasiansi kuvuka kota za benki. Kiukweli sikutaka kupoteza muda, tuliweza kuondoka muda ule ule na kwenda kwa mtaalamu kuangalia tatizo langu kama kweli linatatulika. Na kabla ya kwenda kwa mganga, nilitulia ili kwanza nitafakari kama nitapata ufumbuzi wa tatizo langu bila kwenda huko. Na baada ya sehemu zangu za siri kuweza kukosa nguvu, nilipata mabadiliko mwilini na kidonda pia kilianza kutoa maji maji upya, huku biashara nazo pia zikaanza kufunguka. Nilimtolea uvivu dadangu kwa kumfuata kwenye duka lake na kisha kumshutumu mbele ya wafanyakazi kwa kitendo chake cha kishirikina cha kumpa dawa ya kuweza kuniua mimi sehemu za siri. Dada alikimbia dukani huku watu wakinishangaa. Ugomvi wangu haukuweza kuishia pale. Nilimfuata kwake usiku akiwa na mume wake na niliendelea kumshutumu, lakini dada alinisihi kwamba swala lile tukalizungumzie kwa wazazi. Akaniambia, Masalu, mimi utanilaumu bure tu, mpango huo ni wa watu wengi, sio mimi tu peke yangu. Nikamwambia, kwa hiyo baada ya kunipa nyie kidonda hamjaridhika, mmeamua sasa kuniua na nguvu zangu za kiume, si ndio? Lakini Masalu, si ulielezwa madhara wewe kutembea na mwanamke au wewe kuambiwa? Nikamwambia, kuna madhara gani? Mbona nyinyi mna wanaume na mna watoto? Kwa hiyo nyinyi lengo lenu mimi niwe nini yani? Nisiwe na familia? Hapana, usifanye hivyo. Nikasema nawahakikishieni, nyinyi si mmeniua mimi nguvu zangu za kiume, sasa sitoacha salama. Masalu, maneno gani hayo? Nikasema tena kawaambie na wanga wenzako, wachawi wenzako mlioweza kunichawia.
Masalu, ukifanya hivyo utatudhalilisha kama familia. Nikasema ni heri niwadhalilishe kuliko nyinyi kunidhalilisha. Kuna faida gani ya mimi kuendelea kuitwa mwanaume? Kuna haja gani ya mimi kuendelea kuwa mwanaume ili hali sina sehemu za siri? Najua tumekukosea sana, lakini unatakiwa kuweza kujua madhara yanaweza kukupata. Tumefanya vile kuokoa maisha yako. Nikaambia nyie, maisha yangu? Huwezi kuyaokoa mimi maisha yangu. Kwanza nyinyi sio Mungu mpaka nyinyi muyaokoe maisha yangu. Hapana, kutokana na kafara iliyofanywa ya utajiri, ukifanya kosa kama la Monica, lazima wewe au baba mmoja wenu atakufa. Nikasema wache nife. Wache nife mimi, kwani mimi nina faida gani hata kama nikifa? Hapana Masalu, una faida kubwa sana. Kosa lako litagharimu mambo mengi katika familia yetu. Hatukuwa na jinsi, imetubidi tu tufanye hivyo, bila hivyo hali ingekuwa ni mbaya sana. Muda wote baba alikuwa ni mgonjwa mahututi. Alikwisha anza kupooza sehemu moja. Amini usiamini, kwa cha kwako kufanya hili tendo kimwili, sasa hivi baba ndio ameanza kupata nafuu na hata chooni pia anakwenda peke yake. Masalu, hebu kuwa basi na huruma na baba, hana nia mbaya, sema tu ni kiburi cha Monica, wala kidonda hiki kisingekuja kwako. Nikasema okay, kwa hiyo ina maana dadangu Monica yeye ndo alikuwa hana haja ya maisha mazuri, kuwa na mtoto, kuwa na familia. Nyinyi mbona mnajitazama nyinyi tu? Maisha mazuri angeyapata tu, kidonda hivi kuna muda tu ukikaa nacho kwa miaka 20 kinapotea na wewe unafanya mambo yako bila kipingamizi. Mtoto utapata tu mdogo wangu na wala hata usijali. Nikamwambia dada, yaani mimi nikae miaka 20 bila kuona mwanamke? Mimi nina mkataba na Mungu wa kuishi miaka yote 20. Wewe unaamini mimi nitafikisha miaka 20? Masalu, kwani wewe usipofanya hilo tendo la kimwili na mwanamke wewe unapungukiwa nini? Nikamwambia okay. Ndio swali la kuniuliza hilo. Na kama unaona sipungukiwi kitu, wewe mbona unamuhonga mwanaume gari? Masalu, sasa hayo maneno gani? Nikamwambia nisikilize, huo ndio ukweli wenyewe. Kila mwanadamu ameumbwa kufurahia swala hili la tendo, lakini pia pamoja na kupata watoto. Najua ni kweli, lakini kumbuka lilitokea, lilihatarisha maisha ya baba, hatukuwa na jinsi ya kufanya hivi. Nikamwambia sikilizeni nyie. Basi kama hamna jinsi, niacheni mimi niishi maisha nitakayo mimi. Hapana mdogo wangu, hebu punguza munkari, tukae kikao cha familia ili tutafute ufumbuzi wa hili tatizo tuzungumze. Nikamwambia sikilizeni, hakuna hapa cha ufumbuzi wowote zaidi tu mnaniongezea machungu. Mimi nakueleza ukweli, sikupendi wewe na wote walioweza kunizunguka, wachawi wakubwa nyinyi. Masalu, unatulaumu bure, kila kitu baba ndiye anayefahamu. Nikasema sasa kama anafahamu baba, kwa nini mmenitesa mimi? Si mngemwacha akifia lia mbali huko. Masalu, kuwa na huruma na baba. Nikasema nyie vipi nyie? Niwe vipi na huruma na baba wakati nyinyi pia hamna huruma na mimi? Nyie mmemuua dadangu Monica bila kosa lolote. Masalu, Monica kajua yeye mwenyewe amekiuka masharti aliyopewa. Nikasema muongo mkubwa wewe. Nina kila kitu mlichomfanyia. Hivi dada, kwa Mungu mtamwambia nini Mungu ikiwa ulimtoa mtoto wako kafara ili upate mali? Hey, wewe nani akakwambia? Nikamwambia mimi nina siri ambazo hata wewe mwenyewe pia huzijui kama mimi najua juu ya familia yetu. Familia yetu ambayo imekuwa ikiendekeza masuala ya kiushirikina. Najua A to Z. Kwani wewe Masalu una siri gani? Nikasema nina siri ya wewe kumtoa mtoto wako kafara ili upate utajiri, na umemweka katika chumba cha na umeweka katika chumba cha ndani kule. Wewe Masalu, habari hizo umezitoa wapi? Nikasema unaweza kuamini ya kwamba ni siri, lakini kuna siri gani ikiwa dada Monica ndiye aliyekuwa akipaka mafuta maiti ya mwanao? Wewe. Nikamwambia kibaya zaidi, mmemuua dadangu Monica, mmeshindwa kumzika na mmemweka ndani kama mwanao. Na wewe siku hizi ndio unaipaka mafuta. Hivi kwa mtindo huo kwa Mungu, hivi nyinyi mtasema nini? Hivi mnajua kabisa kuna kufa nyie? Masalu, nani kukueleza hayo yote? Au mama? Nikasema utamsingizia bure tu. Mama kama wewe, ninayo mengi ambayo wewe huyajui. Oh, Masalu, mambo gani? Nikamwambia sikiliza, siwezi kukueleza, muulize tu baba. Si ndiye anayefanya yote haya? Muulize. Na hata hiki kidonda nilielezwa mapema kabisa mimi kitanipata. Sio kama nilikuwa sijui, nilikuwa najua. Amekueleza nani? Dada Monica. Na hata kifo pia alinieleza kwamba kitakavyompata ni lazima atapatwa na umauti.
Yeye alijuaje? Nikamwambia siku alipoweza kuondoka baba alimwambia lazima atakufa. Ah, Monica yule muongo. Nikasema kweli kabisa. Na hata alipotaka kufa alinieleza kwamba sema siku tu ya kufa nilikuwa niko shule. Kuna siri nzito pia alitaka kunipatia, lakini bahati mbaya mimi sikuwepo. Na hata mwanaume aliyekuwa akikaa naye hakumpa siri hiyo. Dada yangu amekufa na siri nzito, hata sijui ni siri gani alotaka kuweza kuniambia. Wewe unamwamini Monica? Nikasema nisimwamini vipi? Hata bwanake tu mmemuua. Oh, wewe nani kakwambia sisi tumemuua bwanake? Nikamwambia najua kila kitu. Alafu mimi sio mtoto, na ndio maana nimekueleza kwamba najua unayejua na usiyejua pia mimi naijua. Msikilizaji, kila nililokuwa nikimueleza dada aliona kama vile maluelue. Niliamua kuondoka huku nikiwa nina akili kichwani mwangu. Wazo la kwenda kwa mganga sikulitupa mbali, japo lilikuwa ni mtihani kwangu, lakini niliamini kabisa maisha yangu yatanitegemea mimi mwenyewe na si mtu mwingine. Siku ya pili nilimpigia simu mpenzi wangu ili anifuate na anipeleke kwa mtaalamu huyo. Alinifuata na kunipeleka kwa mtaalamu mmoja aliyekuwa maeneo ya Pasiansi nyuma ya kota za benki. Tulipofika eneo la kwa mganga tulikuta kuna wagonjwa wengi tu kiasi. Ile ilinipa moyo kwamba huduma za huyu mganga ni nzuri. Ilibidi tukae chini ya mti kwa ajili ya kusubiri wagonjwa waweze kuhudumiwa. Baada ya masaa kama matatu ndipo tulipoitwa sisi. Muda ulikuwa ni majira ya saa 10 za jioni. Tuliingia ndani na kuketi kwenye mkeka. Mganga aliniuliza, huyu ni nani? Nikasema ni mchumba wangu. Mbona inaonyesha kwenu hamfahamu? Nikasema ni kweli kwetu hamfahamu. Sasa kama kwenu hamumfahamu, mizimu haiwezi kuzungumza mbele yake. Kwa hiyo atusubiri nje. Nikamwambia sweet, kanisubiri nje. Nilimweleza mpenzi wangu ambaye alionyesha hakupenda yeye kutoka nje, lakini ilibidi atoke. Mpenzi wangu alitoka nje na kuniacha mimi na mganga ndani kilinge. Baada ya kutoka nje, mganga naye alitoka nje na kurudi na kipande cha tawi la mti wa mnyaa na kuweza kushikilia mkononi. Alipoingia alikaa kwenye mkeka na kisha alinipa kipande cha mnyaa ambacho nilikishika kwa muda na kisha akaniambia nikiachie. Baada ya kukiachia alisogea karibu na sikio langu kama vile anasikiliza simu na kisha alianza kuzungumza kama mtu vile anayezungumza peke yake. Masalu mimi jamani. Mbona kila siku matatizo, sifai chini sifai juu. Kiuno kinaniuma, mgongo unaniuma, miguu ina aise. Miguu inauma, kifua kinauma, shingo inauma, kichwa kinaniuma, macho hayaoni vizuri. Choo sipati vizuri jamani. Kwa sababu gani? Masalu mimi na tatizo gani jamani? Mbona kila siku matatizo yanaongezeka? Ni kweli mganga atanisaidia? Mbona mimi ni maiti inayotembea inayosubiri tu kufa? Ni kweli mganga atanisaidia? Mbona sina thamani kabisa? Sina thamani ya dunia. Kifo changu kakishikilia baba kama dada Monica. Hivi ya maisha mpaka lini? Kidonda mimi na mimi na kidonda. Na sasa wamechukua nguvu zangu za kiume. Sasa nini kimebakia kama sio uhai wangu? Kweli mganga atanisaidia kweli? Baada ya kuyasema yale, aliondoa kipande cha mti wa mnyasi kioni na kuutupia kwenye kapu la dawa lililokuwa pembeni yake. Umesikia? Nikamwambia ndio. Yalozungumza na ukweli? Nikamwambia ndio. Unajijua kwamba wewe ni maiti? Nikamwambia maiti? Hujijui? Nikamwambia sijui. Mpaka sasa hivi upo sawa na ndugu zako. Nikamwambia kivipi? Viungo vyako viko sawa wewe? Nikamwambia viko sawa. Kipi kilichokuleta hapa? Ni mambo mengi mganga. Mojawapo ni mengi, ila kubwa ni hii hali iliyoweza kujitokeza hivi karibuni ya kuweza kupotea kwa nguvu za kiume. Hujui sababu ni nini? Najua. Sasa nini kimekuleta huku? Mwenzangu alinieleza kwamba unaweza kunisaidia. Mimi nikusaidie nini? Kuitoa hii hali. Kidonda umeridhika nacho? Nasikia nikikitoa panaweza kutokea matatizo katika familia yetu. Sasa kama unajua hivyo, kwa nini unataka dawa ya nguvu za kiume? Kama utajiri ni wao, lakini mapenzi ni haki yangu mimi ya msingi. Sikiliza kijana, usijitoe akili, sawa? Nini alichokueleza dada yako mkubwa juu ya kupona nguvu zako za kiume? Na nini kimempata baba yako?
Kwa hiyo mtaalamu, unataka kuniambia nibaki na hii hali milele?
Ni uamuzi wako. Kupona upoteze watu au uendelee kuwa maiti inayotembea ili kuiokoa familia yako. Na hiyo mosi, familia yako sasa hivi itakutuliza ndani kwa kupooza miguu. Utakuwa kula na kulala, wao wanaponda maisha.
Eti?
Ukweli ndio huo kijana. Mpango huo utatekelezwa mara moja baada ya wewe kuweza kuonekana umekuwa mkaidi.
Mimi siwezi kukubali.
Sasa kama utaukubali utafanya nini?
Nitatibiwa kila kitu nihakikishe napona, na litakalotokea watajijua wao wenyewe.
Usiseme kwa hasira. Upo tayari kuweza kuisambaratisha familia yako?
Nipo tayari.
Kwa kukupa mfano mdogo tu, dawa utakayokunywa utarudisha nguvu zako za kiume, lakini ukirudi nyumbani utamkuta baba yako yupo hoi kitandani.
Kitakachofuata,
siku ukifanya tena tendo la kindoa na mwenza wako, ndio siku ya babako atakapokufa.
Kweli,
huo ndio ukweli wenyewe. Chagua kusuka ama kunyoa.
Kiukweli msikilizaji, nilibaki kimya. Yaani nilibaki kwanza kimya kwa muda nikiwaza nitakachoweza kukifanya. Nitakachoweza kukifanya na matatizo ambayo ingeweza kuikuta familia yangu. Nilikuwa nipo radhi kuendelea na kidonda changu na kukosa nguvu za kiume, lakini maelezo ya mganga kuwa wanataka kuweza kunigeuza mimi msukule kwa ajili ya kuendeleza mali, hiki kitu kilinichanganya sana. Unajua, kufikia pale msikilizaji, nilijikuta kwanza nikichanganyikiwa na kushindwa niegemee upande gani. Lakini niliamini maisha yangu ni muhimu sana kuliko kitu chochote chini ya hili jua. Vile vile sikuwa tayari kabisa kumhurumia mtu aliyepanga kuweza kuniangamiza kwa ajili ya tamaa zake za mali. Uamuzi nilioamua ni kujitengeneza mimi, na lolote itakalotokea kila mmoja ataubeba msalaba wake mwenyewe. Baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, mganga aliweza kunishtua.
Kijana, vipi, umeamua nini? Maana naona kama umekaa kimya.
Nikamwambia mzee wangu, mimi na matatizo mazito. Yaani kila ninalolifikiria naliona ni zito.
Kwa hiyo tuache kama ilivyo?
Nikamwambia hapana mzee wangu. Huna ufumbuzi mwingine usiokuwa na madhara.
Sikiliza kijana, wewe unajua matatizo ya familia yenu kuliko mimi. Hebu nisaidie mimi, unataka nifanye nini?
Sasa wewe si ndo mtaalamu ninayekutegemea?
Hutaki kunisikiliza tatizo lako. Kwani mimi napenda kuona matatizo? Lakini mambo yenyewe yamekaa vibaya.
Kwa hiyo
nimekueleza yote na una uamuzi wako wewe mwenyewe, wala siwezi kukuingilia. Lakini ukweli ndo uko hivyo.
Basi mtaalamu, afanye unavyoweza.
Vipi sasa?
Utakaloliona linafaa.
Kijana, hebu acha kujitoa akili. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kuwachagulia wateja jinsi ya kufanya, sawa?
Mzee wangu, kwa vile mpango wao ni mbaya kwangu, naomba tu nisaidie mimi.
Kwa hiyo uko tayari kwa lolote litakalotokea?
Niko tayari.
Leo nitaanza kukupa dawa ya kurudisha nguvu zako za kiume. Lakini usishtuke kusikia taarifa zitakazokufikia ambazo zitajenga uadui mkubwa kati yako wewe na ndugu zako.
Siwezi kushtuka kwa viumbe wasiokuwa na huruma na mimi. Wewe nipe tu hiyo dawa na kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe.
Haya, subiri.
Mganga aliweza kunyanyuka na kutoka nje. Aliniacha na uamuzi mmoja ambao nilikuwa tayari kwa lolote. Baada ya muda aliweza kuniita nje na niliweza kutoka na kuweza kuelezwa nisubiri kwenye kigoda. Na baada ya muda nilimwona mpenzi wangu akiwa amebeba ndoo kutoka kwenye kisima kilichokuwa pembeni ya nyumba ya mganga. Na alipofika mganga aliweza kumweleza ayapeleke nyuma ya nyumba na kuyaweka kwenye beseni. Alifanya vile na aliporudi mganga aliweza kuzunguka nyuma na baada ya muda aliweza kuniita. Nilimfuata na kukuta kuna beseni lililokuwa lina maji yaliyokuwa yamechanganywa na dawa ya unga na majani mabichi kama vile ya mnyonyo.
Akaniambia oga haya maji na kisha haya majani utajisugua sehemu zako zisizofanya kazi, sawa? Nikamwambia sawa. Haya, ukimaliza kuoga vitu vyote viache huku huku.
Nikamwambia kuna tatizo mzee.
Mganga aliondoka na kuniacha mimi nikivua nguo na kuanza kujimwagia yale maji kwa mikono, huku nikijisugua kwa majani yale mabichi sehemu zangu za siri zilizokwisha nguvu. Na baada ya kumaliza kuoga nilirudi kwa mganga. Alinielekeza kwamba nikae kwenye kigoda na kisha alizunguka nyuma ya nyumba. Sikujua anakwenda kufanya nini, lakini mara tu alipoweza kurudi akiwa ameshikilia majani niliyokuwa nimejisugulia mwilini, akaingia kwenye kilinge chake na baada ya muda akaniita. Mimi niliingia kibandani na kuketi kwenye ngozi ya ng'ombe. Na baada ya kuketi mganga alinipa maji yaliyokuwa yapo kwenye kikombe cha plastiki. Nilikunywa yale maji na kisha niliweza kumrudishia kile kikombe. Na baada ya kukipokea akaniambia,
"Sasa kijana, nafikiri kazi tumemaliza. Weka hapo kwenye kikapu kiasi chochote kama sadaka kwa mizimu."
Nilichomoa pochi na kuweka 50,000 na baada ya kuweka mganga akaniambia,
"Mpaka sasa kwenu kuna hali ya sitafahamu. Inaonyesha hapa baba yako ameanguka dukani. Ameanguka dukani na anarudishwa kwenye nyumba. Ukitaka kumua haraka baba yako, ukikutana na mpenzi wako kimwili, haimkopeshe salamu, utasikia tu amekufa.
Sasa mganga, kama ni hivyo kuna faida gani ya kuja kwako?
Nilikuwa nakujulisha tu. Litakalotokea usishangae. Kesho asubuhi njoo haraka, maana kuna vita nzito itakayoweza kutokea. Itakuwa ni mara ya mbili ya leo. Ningeweza kukutengenezea zindiko, lakini siwezi kufanya kazi mbili kubwa kwa wakati mmoja.
Hakuna tatizo mzee wangu.
Basi wewe nenda nyumbani, na kama unaweza usionane nao. Watakutafuta sana ili kuhakikisha baba yenu anarudi katika hali ya kawaida. Na kurudi kwa afya baba yako huchukui muda, unakuwa msukule kwa familia. Unakuwa unawaingizia pesa.
Siwezi kukubali. Yaani kama nimepona nitaendelea na mpenzi wangu, kwa vile bila yeye nisingeweza kupona.
Sasa hiyo ni juu yako kijana. Kwa vile yote mimi nimekueleza bila kuacha kitu.
Baada ya maelezo ya mganga nilitoka na kuweza kumpitia mpenzi wangu na kuondoka. Tulipofika Pasiani tulitafuta sehemu kupata chakula kutokana na njaa iliyokuwa ikitunyota kweli kweli. Wakati wa kula nilijikuta mtu mwenye mawazo mengi sana, kitu ambacho kilimshtua mpaka mpenzi wangu, na akawa anataka kujua kulikoni. Mpenzi wangu akaniuliza, Masalu, kuna nini? Mbona kama unaonekana una mawazo mengi? Nikamwambia ni kweli nina mtihani mzito sana. Mtihani? Mtihani gani tena? Kuhusiana na hali yangu, kama nilivyokueleza kwamba kuna mambo mazito yamejitokeza. Kiukweli sikuwa na jinsi, nilimueleza kila kitu na sikutaka kumficha kwa vile msaada wake ndio ulioweza kufichua yote haya. Baada ya kunisikiliza mpaka mpenzi wangu mwenyewe akashtuka, he? Nikamwambia ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwamba nikubali nigeuzwe ndondocha au nikatae baba afariki na familia ianze kukutwa na matatizo mazito. Mbona huu mtihani mzito, lakini maisha yako ni muhimu ujue kuliko kitu chochote. Na mimi ndio nimefanya hivyo, ila mganga ameniomba leo nisionekane nao, wasinione, ili kesho turudi mapema kwake. Hakuna haja kuhangaika, tutafute tu guest yoyote ile nzuri hapa hapa Pasiansi hapa, ili kesho turudi kwa mganga mapema. Ya kweli wazo zuri. Basi tufanye hivyo. Nilikubaliana na mpenzi wangu na baada ya chakula tulitafuta nyumba ya wageni yenye hadhi ya kupanga pale. Siku ile tulishinda na kulala pale, na majira ya saa 5 za usiku ghafla ndipo nilipoona simu nikipigiwa. Alikuwa ni dada yangu alikuwa ananipigia simu. Nilitaka kuacha kuipokea ile simu, lakini sikuwa na namna, ilibidi niamue kuweza kuipokea. Nikasema halo. Halo Masalu. Shikamoo. Marahaba. Unasemaje? We Masalu uko wapi? Una shida gani? Masalu umefanya nini? Kuhusu nini? Unataka kumuua baba? Kumuua kivipi? Yani sijakuelewa. Masalu, baba akifa utamla nyama, si ndio? Kama nyinyi mlivyomla nyama dadangu Monica. Nini? Nadhani umenisikia vizuri tu. We fanya mzaha Masalu. Lakini ole wako baba afe. Na wewe pia ole wako siku ukisogeza pua yako kwangu. Mwanga mkubwa wewe. Na kwanza nilikuwa nakuchekea sana. Yaani sasa hivi sikupendi kwanza.
Na kuchukia, alafu wewe ndo adui yangu nambari 1 na taarifa zako nazipeleka polisi pia. Polisi utawaambia nini? Kwamba wewe na wenzako wote ni wauaji. Tumemuua nani? Dada Monica pamoja na mtoto wako, na ushahidi wa sehemu ulipoziweka hizo maiti ninao, na ni lazima mimi naambia nyinyi mtanyongwa huu mwaka. We Masalu, usifike huko. Hali ya baba ni mbaya sana. Hebu rudi basi nyumbani tujue tunafanya nini. Hapo ilibidi sasa arudishe kwanza sauti yake chini. Nikamwambia mnataka mimi nirudi ili mnimalize, si ndio? Tukumalize? Baada ya kuniua sasa nguvu zangu za kiume, sasa mnataka kuweza kunigeuza mimi niwe msukule wenu, si ndio? Ha, Masalu, hivi nani kakudanganya hivyo? Nisikilize dada, hakuna siri kwenye hii dunia. Yaani pamoja na kunipa kidonda hamkuridhika. Pamoja na utajiri wa maisha mazuri kupitia mwili wangu bado hamjaridhika. Mkaamua kuniua na nguvu zangu za kiume ili tu nisiwe na thamani yoyote kwenye hii dunia, si ndio? Haitoshi, mmeniandalia na pigo zito la kuweza kunimaliza kabisa, la kunigeuza mimi niwe msukule wenu ili tu muwe mna maisha mazuri, si ndio? Hivi nyinyi ni viumbe gani nyinyi mnaojali fedha kuliko utu wa mtu? Mmemtoa kafara dadangu Monica kwa tamaa zenu za pesa na hamjaridhika, umemtoa mpaka mtoto wako kafara ili uwe na pesa nyingi, na vile vile hamjaridhika. Mmeamua sasa kunigeukia mimi, si ndio? Kwa vile hakuna mtu mwingine wa kumpatia hiki kidonda, mmeamua mnigeuze mimi kuwa ndondocha wa familia, niwe msukule wenu ili mle pesa, si ndio? Ah, Masalu, umejuaje? Si kujuaje bwana wewe? Wewe kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Ah, sio kweli Masalu. Okay, sawa, sio kweli. Basi baba si anakufa. Kwa hiyo umeamua kumuua? Ah, mimi na nyinyi nani kamuua mwenzake? Yaani kati yangu mimi na nyinyi nani kamuua mwenzake? Masalu, kumbuka baba yetu ni huyu huyu. Akifa hatutompata mwingine. Ah, kwani kuna mbadala wa dada Monica? Baba ni huyo huyo. Na dada Monica mwingine yuko wapi sasa mlomuua? Masalu, makosa yamekwisha kufanyika. Hebu rudisha moyo, okoa maisha ya baba. Ah, kwanza mnaniambia hivyo mimi nimefanya nini baba? Yaani nimemfanya nini we baba? Yaani mpaka mnaniambia hivyo niokoe, sijui nirudishe moyo nyuma, mimi daktari? Masalu, inaonekana umekwenda kwa mganga kurudisha nguvu zako za kiume. Kwa hiyo mlitaka niwe hivi hivi milele, yani kwa raha zenu, yani muendelee kuenjoy, yani mnakula maisha. Mimi niwe sina nguvu za kiume. Mbona nyinyi mna watoto? Nyinyi mbona mna wanaume zenu na mmeolewa? Eh? Kwa nini mimi sasa nisiwe na mke na mimi nikawa na familia, nikawa na maisha mazuri? Yaani mnajijali nyinyi tu. Kwani wewe Masalu uko wapi? Wewe tokea lini mnanitafuta? Wewe unataka kujua mimi nilipo, wewe nakusaidia nini wewe? Lini nyinyi mlianza kunitafuta? Basi zungumza na mama. Baada ya muda nilimsikia mama akiniita. We Masalu. Naam mama, shikamoo. Marahaba mwanangu, uko wapi? Hali ya babako ni mbaya sana. Anaumwa nini? Ameanguka kwenye mishughuliko yake. Kama ni kweli umefanya wewe, hebu njoo msaidie babako. Hali inatisha. Hajitambui. Anakoroma tu. Mama, naomba unisikilize na kuheshimu sana mamangu. Mimi sihusiani lolote kuhusiana na matatizo ya baba. Kwa hiyo naomba tu labda mumpeleke hospitalini, kwa sababu mtu akiwa anaumwa mgonjwa anatakiwa aweze kupelekwa hospitalini. Mwanangu Masalu, huu ugonjwa sio hospitalini. Kwa hiyo mimi ndiye nilomroga sasa, si ndio? Hapana mwanangu Masalu. Ila inawezekana ulichokifanya ndicho kilichomwathiri na babako. Mama, mimi nimefanya nini? Mwanangu Masalu, unakijua ulichokifanya. Hebu rudi basi haraka kwanza nyumbani. Hivi mama, naomba nikuulize swali. Mama, mimi ni nani kwako? Wewe ni mwanangu. Nina haki gani kama mmoja wa watoto wako? Haki zote unazo kama ulizo nazo wenzako. Sasa kama kila mtu ana haki hiyo, kwa nini unataka kuweza kushiriki katika kuweza kunigeuza mimi msukule wa familia? Masalu, wakugeuza kivipi mwanangu? Mama, unajua vizuri sana na hili swala wala hata sio la siri.
Mpango wenu wa kuweza kunimaliza mimi nimeugundua. Lakini nisikilize mama, mimi nawahakikishia kila atakaye ni ugua mimi nitampoteza, mimi nakwambia. Yaani kila mmoja atakayeshiriki kunifanyia njama mimi nitampoteza. Kwa hiyo mwanangu Masaru, kwa maneno hayo ni kwamba upo tayari babako afe. Mimi situnzi uhai wake mama. Mungu ndiye atakayeweza Mungu ndiye alituumba wote na Mungu ndiye ambaye anajua kama wakati wa baba umefika au bado. Kama wakati wako umefika atakufa tu. Kama alivyokufa mtoto wa dada au kama alivyokufa dadangu Monica. Kwa hiyo mimi sihusiki na kupanga kifo cha mzee. Masaru, hivi kwani umekosa huruma? Kwa vile nyinyi pia mnanionea huruma nyie? Yaani mnataka mimi nikose huruma, nyinyi mnanionea huruma mimi? Masaru, kama ulivyosikia hali ya babako ni mbaya sana. Hali ya babako ni mbaya. Kifo chake kitakuhusu. Sishangai hata wewe mama niliyekuwa na kutegemea ni mmoja wapo pia. Mimi niseme tu asante sana na ninashukuru. Mungu yupo na atanilinda. We Masalu, mpaka hapo niliona tu kwanza nikate simu na nikaizima kabisa. Baada ya mazungumzo nilijikuta nikilia peke yangu jinsi familia yangu ilivyokuwa ikijijali yenyewe na walikuwa wako tayari kupoteza uhai wa mtu ili tu ipate mali. Nililia sana msikilizaji. Mpenzi wangu akaniambia, Masalu nyamaza. Nikamwambia naumia. Ni kweli nauma. Lakini kwa nini umekubali kuzungumza nao? Ungeizima tu simu yote, haya yote yasingetokea. Ilikuwa ni lazima nizungumze nao ili wajue kwamba mimi naelewa kila kitu, na pia hata kujua kama kweli hali ya baba ikoje. Kila kitu mimi najua. Kwa hiyo utakwenda kumwona babako? Labda nitoke kwa mganga na nitakwenda. Mganga kaniambia nisiende. Pole sana. Inasikitisha kwa kweli. Familia yako ina dhambi kubwa. Wewe waache. Na hata sijui kwa Mungu atasema nini. Ulisema wewe ndio chanzo cha utajiri kilichoachwa na marehemu dada yako Monica. Sasa ukipona itakuwaje? Mimi sijui, watajua wenyewe na uchawi wao. Mimi naangalia afya yangu. Pole sana mpenzi wangu. Kupona lazima una roho ngumu ili umeze mfupa. Nimekwisha umeza, kwa lolote lile naliwe tu. Mimi kwanza siwapendi mashetani wale. Yaani nasema kweli siwapendi. Msikilizaji, kwa vile muda ulikuwa umekwenda na tulipanda kitandani kwa ajili ya kulala mimi pamoja na mpenzi wangu. Usiku nilijikuta nikipatwa na hamu sana ya kuweza kufurahi na mpenzi wangu. Lakini nilikumbuka kauli ya mganga aliposema kwamba nikikutana kimwili na huyu mpenzi wangu basi ndio kifo cha baba hapo hapo kitatokea. Yaani baba hataweza hata kuomba maji. Sasa baada ya kuwa na hasira kutokana na roho mbaya familia yangu waliokuwa nayo juu ya mambo yangu na mambo yote yaloweza waliokuwa wananifanyia, nilijikuta nikiingiwa na imani ya kutokufanya lile tendo ili kuokoa maisha ya baba. Tulilala mpaka asubuhi bila kufanya tendo la ndoa mimi na mpenzi wangu, na asubuhi tuliweza kuamka tukaelekea kwa mganga. Hatukuchelewa kufika kwa vile hapakuwa mahali kutoka tulipokuwa tumepanga. Ulikuwa ni mwendo kama dakika 20 na ilionyesha sisi ndo tulikuwa wateja wa kwanza, kwa sababu toka tumefika pale nje hapakuwa na watu. Tuliwakuta tu pale watu waliokuwa wamebakia, yani watu waliokuwa wakitibiwa na kulala pale pale ndo tuliwakuta, lakini wateja wapya hatukuwakuta kwa sababu sisi ndo tulikuwa wa kwanza kufika pale. Mganga aliweza kutukaribisha kama kawaida. Mimi niliingia ndani nikiwa peke yangu pamoja na mpenzi wangu, yeye alibaki nje. Nilipofika mganga hakunisemesha lolote. Aliendelea tu na kutoa chupa za dawa kwenye kikapu na kuziweka juu ya ngozi, na kisha alichukua karatasi ya kaki hivi na akaanza kumimina unga wa dawa kidogo kidogo kutoka katika kila chupa. Zilikuwa ni chupa zaidi ya 5, msikilizaji. Baada ya kuweza kukusanya ule unga wa dawa katika karatasi moja, nilichukua chupa iliyokuwa ina mafuta kama sikosei ya ng'ombe hivi, yalikuwa meupe na mazito. Aliyamimina yale mafuta na kisha akachanganya na mchanganyiko wa dawa na kisha akatoka nje. Baada ya muda mganga alirudi na kunionyesha kwa ishara kwamba nimfuate. Mimi niliamua kumfuata mpaka kwenye kichuguu kimoja hivi ambacho alinielekeza. Sasa kabla ya kupanda juu ya kile kichuguu, msikilizaji, kichuguu kinakuwa kama kilima hivi. Unakuwa kama kilima fulani hivi kidogo hivi. Na udongo wake unakuwa ni wa kichuguu, yani udongo wake unakuwa kama ni wa mfinyanzi vile udongo ambao sijui nisemaje. Ila kwa wale watu ambao wameishi mazingira ya kijijini watakuwa wanaelewa ninapomaanisha nini maana kichuguu. Kinakuwa kama kilima hivi. Sasa kabla ya kupanda juu ya kile kichuguu, mganga alinielekeza kwa ishara kwamba nivue shati nilikuwa nimelivaa. Na mimi nilifanya kama alivyokuwa amenielekeza. Baada ya kupanda juu ya kile kichuguu, niko kifua wazi hapo. Alipanda naye mganga na kuanza kunichanja chanja kila kona ya mwili wangu. Alikuwa akinipaka ile dawa aliyokuwa ameichanganya na yale mafuta mazito. Alipomaliza, tuliweza kuteremka na kurudi hadi ndani ya kilinge, na ndipo sasa hapo akaanza kunisemesha. Akaniambia habari za toka kijana. Nikamwambia nzuri mzee wangu, shikamoo.
Marahaba. Kuna habari gani mpya?
Jana ulinipigia simu na kuniomba kwamba ninusuru maisha ya baba.
Uliwajibu nini?
Niliwaambia kwamba siwezi mimi kujiteketeza mimi mwenyewe.
Na wao walisemaje?
Walinitishia kama baba akifa nitamla nyama.
Ukawajibu nini?
Niliwaeleza kama walivyokula nyama ya dada Monica.
Wakasemaje?
Walishtuka na kunieleza kwamba habari hizi mimi nimezijulia wapi.
Ukawajibu nini?
Niliwaambia kwamba nitawapeleka polisi na kuwafungulia mashtaka ya uuaji na kukana maiti za watu ndani.
Wao wakasemaje?
Walishtuka na kuniomba ninusuru maisha ya baba.
Ukawajibu nini?
Niliwaeleza mimi sipo tayari kufanya hivyo.
Wakasemaje?
Waliendelea kunibembeleza niende kwa vile we mtaalamu uliniahidi kwamba nikitoka hapa nitakuwa kamili. Kwa hiyo mimi nimeeleza kwamba nitakwenda leo.
Wao wakasemaje?
Tumekubaliana nikitoka hapa ndo niende.
Sasa kijana.
Naam mzee wangu.
Sikiliza kwa makini.
Ndio.
Una bahati sana. Kama usingekuja hapa na ukajipendekeza jana ukaenda, ungekwisha pale pale. Unashtuka nini? Kama nilivyokueleza, familia yako haina mapenzi na wewe. Wao wana mapenzi na mali.
Sasa mganga, nikienda leo itakuwaje?
Leo usiende. Nenda kesho kutwa. Ila kuna kitu kitatokea, sio cha kawaida. Kwa hiyo kuwa tayari kupambana nacho.
Sasa mzee, mbona unanitisha?
Wewe nenda. Ila majibu utayapata. Kujua kinga niliyokukinga inafanya kazi kiasi gani, sawa?
Mzee, mimi ningeshauri tu uweze kuniambia ili nijue ni kitu gani ambacho nitakutana nacho. Ikiwezekana mimi nisiende kabisa. Yaani niko tayari nisiende kabisa.
Kwenda kule lazima uende ili kuwaumbua wabaya wako.
Sawa.
Sasa baada ya kesho kwenda, rudi hapa tumalizie tiba. Kwa vile hawatakubali kuweza kukuona wewe unawashinda. Lazima urudi hapa, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa mzee wangu.
Nilitaka kusahau kitu kimoja. Leo usioge wala kukutana na mwanamke kimwili. Ikiwezekana leo kila mmoja alale chumba chake au kila mmoja alale kitanda chake.
Sawa, nimekuelewa mzee wangu.
Ndoto utakayoiota ndilo jibu la safari yako.
Nashukuru sana kwa msaada wako. Baada ya mazungumzo tuliweza kurudi hotelini, hoteli tuliyokuwa tumepanga kwa ajili ya mapumziko. Siku ile sikukaa, na hii ni kutokana na kuwa na alama nyeusi ya kuchanjwa na mganga. Kwa vile hatukuruhusiwa kulala pamoja, tuliweza kuchukua chumba cha vitanda viwili na kila mtu alilala kitanda chake. Usiku niliota ndoto nilikuwa nafukuzwa na kichaa mmoja hivi.
Ambaye katika kunifukuza yule kichaa aligongwa na gari. Hapo hapo kwanza msikilizaji, nilishtuka kutoka usingizini na nikajiuliza kichaa yule ni nani na ndoto ile ilikuwa inaashiria kitu gani. Siku ya pili nilimweleza mpenzi wangu ambaye alinishauri ni heri nisende nyumbani ili kuepusha kwanza kile nilichokuwa nimekiota.
Masalu, kama mganga alikuambia utakachokiota ndicho kitakachokutokea, kwa nini sasa uende?
Unajua hilo wazo hata mimi pia nilikuwa nalo, lakini mganga aliniambia kwamba leo lazima niende. Na nikishaenda kule nitarudi kwake kupata dawa ya mwisho.
Sasa kwani asikupe tu hiyo dawa?
Alisema lazima kwanza niende kule nyumbani ili kuonesha uwezo wa kile ambacho amenifanyia jana.
Mbona ni mtihani sasa?
Lakini kwetu hakuna kichaa. Nimeota ndoto ya kichaa na gongo na gari, lakini si kwetu, kwenye ukoo wetu hamna mtu ambaye ni kichaa.
Inawezekana unaweza utakutana naye njiani.
Kama ni hivyo, ni bora tu nikodi gari mpaka mlangoni.
Bora ufanye hivyo.
Sawa. Basi tutaongozana na wewe uende kwenu, najua wamekutafuta sana.
Hata ukinitafuta mimi ni mtu mzima na kuna mdogo wangu anajua kila kitu, kwa sidhani kama watasumbuka sana. Mbona tulishasafiri zaidi ya wiki na hakuna kilichoweza kuharibika.
Suliaga.
Basi taarifa zangu atazipata tu kwa mdogo wangu, na leo nikifika watapata jibu.
Okay, sawa. Niliongozana na mpenzi wangu mpaka kwao. Niliweza kumtelemsha na mimi pia kuendelea na safari yangu. Msikilizaji, nilikwenda na gari mpaka mlangoni na kisha nikamtelemsha. Wote walikuwepo walishtuka. Baba aliyekuwa amelazwa sebuleni aliponiona alipiga kelele akasema, mtoeni huyu,
ataniua, mtoeni.
Mimi nikamwambia baba, siwezi kukuua, lakini utajua wewe mwenyewe.
Mtoeni bwana, mtoeni, ataniua.
Dada akanifokea akaniambia, Masalu, hebu toka nje. Niligeuka kutoka nje. Kakaangu alikuja kwa nyuma na kunishika kisogoni. Mara alianza kupiga kelele kama mtu aliyepagawa, akalipitia jembe lilokuwa karibu na akataka kunipiga nalo. Alinikosa kosa mara mbili na nilipoona hata nilitimua mbio. Alinikimbiza bro mpaka barabarani huku akidhamiria kabisa kunitaka kuniumiza. Ilibidi nivuke barabara na bila kuangalia, baada ya kuona na kufa na jiona kabisa. Baada ya kuvuka nilisikia tu kishindo nyuma yangu na kelele za watu. Nilipogeuka nilimwona bro wangu akiwa yuko chini anavuja damu kichwani. Japo ajali ile ilifanya moyo wangu uume na kupatwa na huruma, lakini unajua msikilizaji, sikutaka kurudi kuangalia. Wakati huo watu walikuwa wakijaa kwenye lile tukio la ajali na kisha walikuwa wanamzunguka pale bro. Mimi nilikodi taxi iliyokuwa ikipita kwa nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimpigia simu mpenzi wangu, akaniambia, vipi Masalu, mbona kama vile kuna tatizo? Nikamwambia tatizo lipo.
Tatizo gani?
Nikamwambia sio la kuzungumza kwenye simu. Okay, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani.
Nakuja basi sasa hivi.
Na kweli bwana, baada ya kukata simu nilibaki pale nimejilaza kwanza kwenye kochi. Unajua nilikuwa najiuliza vita nzito niliyokuwa nimeelezwa na mganga ndani ya familia yangu, nini hatima yake? Yaani mwisho wake atakuwa ni nini? Nilijiuliza kakaangu bila kugongwa na gari, kwa hiyo alitaka kunifanya nini? Au alikusudia kuniua? Njozi ile baada ya kuona ule ukweli nilijiuliza nini sasa kinafuata baada ya hapo? Niliamini kama vita ya nguvu ya giza itashindikana, basi watatumia nguvu za kawaida tu ili kuweza kunitokomeza, yani kuniua, kunipoteza kwenye dunia. Nilijiuliza kama itakuwa hivyo nitawezaje kuweza kuepuka? Kwa sasa nilipanga kuweza kukimbia mji wa Mwanza, msikilizaji, ili kuweza kuokoa maisha yangu. Hapo lengo langu nilitaka kwanza kuliuza duka langu. Wazo lile nilitaka nishauriane na mwenzangu kabla ya kuweza kutoa uamuzi. Nilipanga akija nitaweza kumgusia swala lile ambalo kwa upande wangu ilichukua sura mpya ya kuweza kutishia maisha yangu. Wakati nikiwa nipo kwenye dimbwi la mawazo, mpenzi wangu aliweza kuingia kwa hali aliyoweza kunikuta nayo ya kuweza kujilaza, mikono ikiwepo kichwani. Hii hali ilimshtua sana mpenzi wangu, ilibidi aniulize, vipi we Masalu? Nikamwambia mambo ni mazito.
Kivipi yani?
Ilibidi hapo nimueleze mpenzi wangu yale nilokutana nayo nyumbani. Mpenzi wangu alibaki mdomo wazi asiamini kile nilichokuwa nimemueleza. Sasa bila kugongwa na gari ingekwaje? Yeye hata mimi mwenyewe sijui.
Sasa kwa nini mganga kukuambia? Aniambie nini wakati aliniambia kwamba nitakayoyaota ndotoni ndio ambayo nitaweza kukutana nayo? Sawa, lakini alitakiwa akupe tahadhari. Mganga aweze kukuambia kitu kijacho kabla ya kutokea ili usije ukasema kwamba ni uongo. Pole sana mpenzi wangu. Sasa tutafanya nini? Wakati naongea na mpenzi wangu, hai, ghafla simu yangu ikaita. Nilipoangalia nilikutana ni dada yangu ndiye alikuwa ananipigia. Unajua nilitazama ile simu bila hata kupokea. Kitu kilichomfanya mpaka mpenzi wangu akaniuliza, "Wewe vipi, mbona upokei, ni nani huyo?" Nikamwambia dada yangu. Anataka nini sasa? Si alikufukuza? Nikamwambia hata mimi mwenyewe pia nashangaa. Basi usipokee. Kweli msikilizaji, sikupokea ile simu. Iliita mpaka ikakatika, na baada ya kukatika haukupita muda, iliita tena vile vile sikuipokea. Iliita mpaka ikakatika. Unajua nilitaka kuizima lakini mpenzi wangu alikataa kwa kuweza kuniambia kwamba simu za ndugu zako sizipokee, lakini zingine ziache tu ziingie. Kutokana na vita hii nzito, nilikuwa nimepanga kuuza duka langu ili niweze kuondoka Mwanza. Ulikuwa na wazo gani? Ni haraka sana. Kwa nini tusirudi kwa mganga tumsikilize atasema nini? Mganga kazi yake ni kuweza kunizindikia tu ili nisiweze kudhurika na nguvu za wachawi. Lakini si kuwazuia wao kuweza kunidhuru kwa silaha za kawaida. Okay, sawa, lakini kabla ya kufanya hayo tukamsikilize mganga. Si alikwambia urudi? Ya, ni kweli aliniambia nirudi. Na kuna umuhimu wa kwenda muda. Hakuna tatizo, ni muda mzuri tu. Hapo sasa nilikubaliana na mpenzi wangu kurudi kwa mganga, na tuliongozana mpaka kwa mganga. Tulimkuta akihudumia wagonjwa. Sasa pale, msikilizaji, sisi ilitupasa kwanza kusubiri kwanza kwa zaidi ya masaa kama 4. Na ilipofika zamu yangu niliingia kwa mganga. Aliponiona kwanza mganga alitabasamu na kisha kaniambia, "Kijana, umeona?" Nikamwambia ndio mzee.
Sasa ule ndio ubaya uliokuwa umekuzunguka. Bila wewe kupitia hapa, alipokushika ungeanguka chini na kupooza. Muda ule ule ungewekwa kwenye chumba chenye mwanga hafifu, na hayo ndio yangekuwa maisha yako mpaka unakufa.
Kwa hiyo na kakaangu pia aliyegongwa na gari hakufa, si ndio?
Hakufa.
Kwa hiyo atapona?
Atapona vizuri tu, lakini itachukua muda mrefu sana kwa yeye kuweza kupona. Alipogongwa pale hajaumia kabisa. Wala ile haikuwa gari la ukweli kama ulivyodhania, ni kinga yako mwilini. Hakuna wa kukuchezea. Atakayetaka kukuchezea atapatwa na matatizo kuliko yaliyompata kaka yako. Kila tatizo litakalotokea au litakalotaka kutokea utaliota kwenye ndoto na kisha ndo litatokea.
Kwa hilo nashukuru sana mzee wangu, lakini wakitumia silaha za kawaida,
zindiko nililokuwekea hawawezi kukudhuru kwa kitu chochote.
Mimi nilikuwa na wazo la kuuza duka ili nitoroke.
Wala hata usiende popote kijana wangu. Wewe sasa hivi hakuna kukugusa. Watakuogopa kama ukoma. Ila inabidi duka lako lifanyiwe zindiko. Bila hivyo mali zako zote zitamong'onyoka na watakufanya ubaki kuwa maskini wa kutupwa.
Na ndugu zangu
nao pia wana wakati mgumu. Sio muda watakuwa na maisha magumu. Labda wahangaike tena, la sivyo kwa kutegemea ndagu ya kidonda wataathirika. Wataathirika.
Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba kakaangu hajapata ajali?
Hajapata ajali pale, ila amepata kichaa baada ya kutaka kukudhuru na kumrudia mwenyewe.
Kwa lile gari na wale watu waliokuja pale walitokea wapi?
Kile ni kini macho tu, lakini ile ndio kinga inayokulinda. Baada ya kumzuia ulipata nafasi ya kukimbia na ukarudi kwako. Wewe umesikia habari zozote za kuhusu ajali au polisi labda wanatafuta mtu nini na nini?
Hapana mzee.
Sasa Yale ni kini macho tu pale, hakuna ajali.
Na hali ya baba vipi?
Hali ya baba yako ndo hivyo. Hali ya babako imeshikiliwa na uhai wako wewe. Kubali uteseke baba yako apone, au kubali wewe upone baba yako ateseke.
Kiukweli mtaalam, mimi sipo tayari niteseke. Kama kufa acha tu afe. Yaani siwezi kuonea huruma tena, kwa sababu ni watu wabaya wasiokuwa wananitakia mema. Sasa kuna haja gani mimi kuweza kuwaonea huruma?
Basi leo nitamalizia kazi yangu. Ukitoka hapa fanya mambo yako bila hofu. Atakayekugusa atapotea.
Mganga baada ya kusema vile alichukua dawa nyeusi iliyokuwa kwenye chupa na kisha akaichanganya na asali, na kisha alisema niachame mdomo, na akanichanja, na kisha alinipaka dawa kwa kutumia simbi. Chale zingine alinichanja katikati ya utosi, kifuani na mgongoni na sehemu zote za maungio ya mwili, na kisha alinipa ruhusa ya kuweza kurudi nyumbani, na akanipa masharti yale yale ya kutokulala na mwanamke kwa siku ile.
Kijana, kazi imekwisha. Sasa saizi unaweza kuendelea na shughuli zako kama kawaida.
Asante sana. Na kuhusu hali ya baba?
Mimi kazi yangu nimemaliza. Kwa hiyo kuhusu baba yako utaamua wewe mwenyewe.
Kwa hiyo hawezi kupona tena?
Akipona ujue unakufa wewe. Yaani ukiona baba yako amepona basi unakufa wewe.
Hata kama akipelekwa kwa mtaalamu mwingine.
Kwangu mimi nimemaliza kazi yangu. Kijana, na imani haijawahi kutokea. Na kama itatokea basi ujue ndio kifo chako.
Kwa hiyo mzee na asipopona?
Kijana, mbona unarudia maswali yale yale? Baba yako asipopona atakufa.
Sasa itakuwaje? Ndugu si watajua mimi ndiye nilimuua?
Kijana, hebu niondolee upumbavu wako. Niambie unataka nifanye nini? Basi kufa we baba yako apone, au afe baba yako wewe upone. Chagua kimoja sasa. Nifanye nini?
Basi mzee nisamehe.
Mimi sijawahi kuona mtu mpumbavu kama wewe. Unanipotezea muda wangu. Hebu ondoka.
Samahani mganga. Nilijikuta nikichanganyikiwa baada ya kumuudhi mganga. Yaani unamuudhi mamba kabla sijavuka mto, hii kidogo ilinichanganya.
Samahani ya nini? Mimi nilikuita hapa nikutibu?
Hapana.
Nilikuomba nikusaidie?
Hapana.
Sasa kwa nini unanitia ujinga kwa kazi nzito niliyoifanya ya kuokoa maisha yako, alafu bado unaongea upumbavu? Unaongea ujinga gani wewe?
Nisamehe mganga. Niko chini ya miguu yako, sitakuuliza tena swali lolote kuhusiana na familia yangu.
Kazi nimemaliza. Nipe changu kilichobaki. Nenda zako na utaamua wewe sasa chochote. Kwenda kwa mganga yote, nenda akusaidie. Ila ukiondoa hapa mguu wako, sitaki ukanyage tena.
Mzee wangu, najua kwamba nimekukosea, naomba usifike huko. Nilizidi kumuomba msamaha mganga baada ya kubaini kwamba nimefanya kosa.
Lazima nifike. Nimekufafanulia mangapi yaliyotaka kukupata, na leo umepata jibu, bado unajitoa akili. Unataka mimi nikufanyie nini? Kwani wewe ni mtoto?
Hapana mganga, nimekosa mzee wangu. Nipe adhabu yote, lakini usinikataze mimi kuja hapa.
Nimekuelewa kijana, lakini usije ukarudia tena kuuliza maswali kijinga au kuingilia kazi za watu.
Nashukuru mzee wangu. Baada ya kusamehewa na mganga, tuliweza kuagana na akanieleza ninapotokewa na tatizo basi niende kwake bila tatizo. Baada ya kutoka pale sikutaka kabisa kurudi nyumbani, ambapo niliamini kabisa lazima ndugu zangu watanitafuta. Kama kawaida tulirudi kwenye hoteli yetu tuliyokuwa tumelala siku ya jana yake. Tulilala pale mimi na mpenzi wangu mpaka siku ya pili, na usiku wa siku ile mpenzi wangu alitaka sana kujua nini hatima ya maisha yangu baada ya kutoka kwa mganga. Masalo, Mganga amesemaje kuhusu uamuzi wako wa kuweza kukimbia mji? Amesema hakuna kitakachoweza kunitokea. Nikae tu hapa hapa. Na kuhusu ile ajali? Anasema haikuwa ajali bali ni kinga alioniwekea ndio iliweza kunilinda nisiweze kudhuriwa na yule brother wangu. Masalu, kwa hiyo unataka kuniambia kakako hakugongwa na gari? Mganga ndivyo alivyosema. Makubwa. Lakini unajua mganga huyu ni kiboko eh? Sifa zake ni kubwa. Lakini alitaka kunitimua. Kivipi? Nilitaka kumuulizia hatima ya hali ya babangu. Alikujibu nini? Kumbe niliwasha moto bwana. Wacha nifukuze kama mbwa aliyeiba mayai. We, kawaje? Ilibidi nimuombe msamaha. Hapo nika act mpaka kulia ujue. Sasa mkaishaje? Alinisamehe na kunionya kwamba nisirudie tena kuweza kuuliza maswali kijinga. Lakini nawe pia umeyataka. Yeye unamwombea dhamana mtu aliyemfunga mwenyewe. Lakini pamoja na hayo unajua yule ni mzazi wangu. Haya sasa chagua mzazi apone, ufe wewe. Lakini unajua japo inaniuma, lakini kisu kimegusa mfupa. Unajua kungekuwa kuna njia mbadala, mimi nisingekubali kuona babangu anateseka kwa ajili yangu. Lakini ningekuwa ni mimi, nisingekuwa na huruma na mtu anayenitoa kafara kwa tamaa zake za pesa. Tena ningemuulia huko mbali, hata tena kwa sumu. Lakini kumbuka, pamoja na yote ni mzazi wako. Siwezi kumuonea huruma bana, mzazi mwenye nia mbaya na mimi. Akitaka kuniua nikigundua, na mimi pia namfanyia kitu kibaya. Lakini unajua si kila baya lazima ulipe kwa ubaya. Kuna lingine unatakiwa kulisamehe tu. Haya, kwa upande wako utasamehe vipi sasa? Manake ili kupona baba yako lazima mtu aumie. Na kibaya zaidi, pamoja na yote walokufanyia, bado wanataka tu kukupoteza kwenye sura ya dunia. Bado watu kama hao utaonea huruma? Si kwa kweli nimechanganyikiwa. Sikiliza Masalu, unapofanya kitu kibaya kisha kuona huruma, basi lazima tu kitakurudia. Na alitopata tiba mpaka utakufa ujue. Uena nikakwambia. Hii Masalu, mimi mpaka nakupeleka kwa yule mganga anayejua mengi. Kwa hiyo jiepushe kukiingia kifua unayoyafanya. Yaani bora ungeacha kabisa kufanya hivi vitu kuliko kazi umeshaingilia kwa mganga, mganga akakusaidia katika matatizo yako, alafu unataka sasa hivi kubadilika, unataka kumsaidia babako. Kwa sasa nikiendelea kusikitika inakuwaje? Usishangae tu ugonjwa babako ukakurudia wewe. Lakini sasa hivi si nimeachana nao. Ndio hivyo sasa. Siku zote usijionyeshe huruma pale unapomuona au unapoamua kufanya kitendo au jambo zito. Huruma yako hugeuka kuwa sumu na kukurudia wewe mwenyewe. Nimekuelewa. Msikilizaji, kwa vile muda ulikuwa umekwenda, tulikubaliana tulale ili mengine tuweze kuzungumza kesho yake, kwa vile bado tuliweza kupanga kuendelea kuwa pale kwa siku moja zaidi. Kila mtu alilala kitanda chake kama tulivyoelekezwa na mganga. Ilionekana wazi kabisa mpenzi wangu alikuwa anaumia sana kutokana na kumnyima mimi haki yake ya msingi. Lakini bado sikuwa tayari kumuua babangu kwa kulifanya lile tendo, kwa sababu ningelifanya tu lile tendo la kumpa haki yake ya msingi mpenzi wangu, maana yake ni kwamba baba angelikufa papo hapo. Hata hali aliyokuwa nayo ilitokana na kuyaokoa maisha yangu yaliyofikia hatua mbaya sana. Pia hapakuwa na njia mbadala ya kuweza mimi kuweza kupona. Hapakuwa kabisa na njia mbadala mimi kuweza kupona bila babangu kuweza kuguswa. Japo mpenzi wangu alionekana hana huruma na familia yangu, na alikuwa yuko tayari kuweza kuiona inapotea baada ya kugundua kuwa walikuwa na mpango wa kuweza kuniua mimi. Lakini unajua mimi nilijitahidi sana kutafuta njia kumueleza kwa umakini ili aweze kunielewa. Sikupenda hata siku moja kifo cha babangu kitokane na mimi kwa kufanya tendo la ndoa, nikijua kabisa ndilo litakaloweza kummaliza uhai wake. Unajua, pamoja na kujua ubaya wao, lakini kwangu bado sikutakiwa kuweza kuua, nikijua kabisa chanzo cha kifo kinatokana na nini. Tulilala kila mtu na kitanda chake kwa kuzima taa. Katikati ya usiku, unajua niliota ndoto moja hivi ya kwamba nyumbani kuna watu wengi, mama na ndugu zangu walikuwa wanalia, lakini baba sikumuona.
Nilishtuka unajua kutoka usingizini. Nikakaa kwanza kitako huku nikiwa najiuliza ndoto ile ilikuwa ina maana gani. Kwa haraka mawazo yangu yalinituma lazima ule utakuwa ni msiba tu, yani kwa kile nilichokiota lazima utakuwa ni msiba. Kama niliwaona wote kasoro babangu, na ilionyesha wazi msiba ule ni wa baba. Baada ya kuwaona watu kasoro baba, niliamini kabisa ndoto ile iliashiria kifo cha babangu. Lakini unajua sikutaka kuamini moja kwa moja kutokana na kauli ya mganga ya kwamba babangu atakufa kama endapo tu nikikutana kimwili na mpenzi wangu, na sharti lile mimi nilitekeleza kwa kutokukutana na mpenzi wangu kimwili. Niliamini huenda ile ni ndoto ya kawaida tu na wala haihusiani na ukweli wowote, kutokana na kutokuelezwa chochote na mganga juu ya kupata ndoto yenye kiashirio. Vipi Masalu? Sauti ya mpenzi wangu ilinishtua nikiwa niko katikati ya dimbwi la mawazo. Nikamwambia, safi tu. Safi? Mbona umeamka na nakuona ukitupa mikono kama vile unazungumza na mtu? Kuna kitu gani kimekusibu? Nimeota ndoto moja hivi inatisha sana. Ndoto gani? Nimeota nyumbani kuna watu wamejaa. Mama pamoja na ndugu zangu wanalia, lakini baba sikumuona. Sasa wasiwasi wako nini? Huenda baba amekufa. Masalu, si ulielezwa kwamba atakufa tu kama utakutana kimwili na mimi? Ndio, hata mimi pia hujua nashangaa. Kwani mganga alikueleza nini juu ya njozi utakayoota? Hakunieleza chochote. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini? Unajua kwa vile baba hali yake ilikuwa ni mbaya, ndoto hiyo unajua imenitisha sana. Masalu, acha kujitia una pressure bure, sawa eh? Maisha baba yako yako mikononi mwako. Sawa, lakini unajua niliingiwa na wasiwasi mkubwa. Hebu lala bwana mpenzi we. Nashukuru kwa kunipa moyo. Niko hapa kwa ajili hiyo. Asante mpenzi wangu kwa kunijali, sina cha kuweza kukulipa. Cha kunilipa baada ya kupona ni ndoa tu hapo. Omba jingine, hilo umepata. Kweli niliagana na mpenzi wangu, kila mmoja aliweza kulala. Usingizi ukuchelewa kuweza kunichukua na haikuchukua muda mrefu njozi iliweza kujirudia. Na tena safari hii niliwasikia kabisa wakilia huku wakinitupa yani walikuwa wakinitupia shutuma zao kwangu ya kwamba mimi ndiye chanzo cha kifo cha baba. Bwana, nilishtuka kwanza usingizini tena. Nikawasha kwanza taa. Mpenzi wangu naye alishtuka na kuhoji kwa nini nimeamka tena. Akaniambia Masalu, nikamwambia vipi? Boss sikuelewi. Nikamwambia ndoto. Ndoto bado zinaning'ang'ania. Umeota nini tena? Nimeota bado kifo cha baba kinaendelea, na safari hii nimewasikia kabisa mama na ndugu zangu wananishutumu mimi ndiye nilisababisha kifo. Lakini mpenzi wangu, bado itakuwa ni njozi tu, kwa vile mawazo yako yote umehamishia huko. Kwa hiyo nifanyaje? Hebu iache bwana, njozi ishe wala hata usiamke. Hebu ngoja kwanza nijaribu. Nikarudia tena kulala. Ajabu nilala mpaka asubuhi bila kuota tena. Mpenzi wangu ndiye aliniamsha asubuhi akaniambia, Masalu. Naam. Vipi, uko sawa? Yaani niko sawa vipi kwani? Naona leo umelala sana. Kwani sasa ni saa ngapi? Ni saa 3:30. Kweli leo nimelala sana. Inawezekana ni kutokana na kuamka amka usiku kutokana na njozi ulizoziota. Yaani kweli. Vipi, umeota tena? Asikuota, nimelala vizuri. Unaona sasa wasiwasi wangu tu mpenzi wangu. Unajua njozi zingine hutokana na mawazo ya mtu eh? Yaani kweli, lakini unajua ziliniweka kwenye hali mbaya kwa vile kama kweli baba anakufa ndugu zangu hawataweza kunielewa. Wasikuelewe kivipi? Si nitaonekana mimi ndiye niliyemuua. Masalu, acha kujitoa akili. Ulikwenda sehemu gani kumroga babako? Sijaenda popote. Sasa si inaonyesha kwamba uchawi umewarudia. Lakini wewe hujawaroga. Ndio. Sasa wewe unaogopa nini? Unajua swala la kuua swala la kawaida. Wangekuwa wewe lingekuwa la kawaida. Au umefurahia kuuawa kwa dadako Monica? Swali gani hilo mpenzi wangu unaniuliza? Yaani hujui jinsi gani nilivyoumizwa na kifo cha dadangu. Nilikuwa nampenda sana dada Monica. Sasa inakuwaje unaogopa vifo vya watu wanaojua kabisa kwamba, yaani unajua kabisa hawana nia nzuri na wewe? Okay, tuachane nayo. Tuoge tukapate basi chai. Kweli msikilizaji, niliamka kitandani na kwenda kuoga. Na baada ya kuoga tulikwenda kupata kifungua kinywa kilichokuwa mule mule kwenye hoteli iliyokuwa tumepanga. Wakati tukipata kifungua kinywa, simu yangu iliita. Kuangalia na ilionyesha kabisa ni kakaangu ndiye alikuwa ananipigia. Niliangalia kwa muda bila hata kuipokea mpaka ikakatika ile simu. Na haikupita muda simu iliita tena, alikuwa ni dada, nayo pia niliangalia ile simu bila kuipokea. Mpenzi wangu akaniuliza, Masalu, mbona upokee simu? Nikamwambia achana nayo. Ni akina nani? Si wa hawa wapuuzi wananipigia. Ndugu zako? Yeah. Empokea wasikilize, kwa vile hujui wanataka nini. Achana nao, najua kabisa wanataka kunijua jinsi nilivyo. Masalu, si umeambiwa kwamba sasa hivi mtu akikusogelea anakwenda yeye. Sasa wewe wasiwasi wako nini? Mimi sina wasiwasi, ila tu sipendi kuwasikiliza kwa vile hakuna jipe la kwao la wao kuweza kuniambia mimi. Basi usikilize. Sitaki bwana. Wale sio watu, unajua. Siwezi kuwasikiliza watu wabaya kama wale. Sasa nilipozungumza hivyo, mara simu ya mpenzi wangu iliita. Aliipokea na kisha akazungumza. Ndio. Shikamoo mama. Ndio. Hapana. Lini? Leo? Sawa basi nitamwambia. Nitakujulisha. Hapana, tupo Mwanza. Sawa mama, nitamwambia. Aya. Mpenzi wangu baada ya kukata simu alinigeukia na kunitazama kwa muda. Nikamwambia, vipi, kuna usalama? Kiasi. Kuna tatizo nyumbani kwenu? Hapana, ni kwenu. Kwetu kuna tatizo gani? Ndoto yako imekuwa kweli. Ina maana babangu amefariki? Ndio, inaonekana kabisa hata ndugu zako walikuwa wakikutafuta kukupa hizo taarifa. Hey, sasa itakuwaje? Kazi ipo. Nataka nikueleze kitu kimoja. Kabla kufanya lolote, rudi kwanza kwa mganga. Ya kweli hilo ni wazo zuri. Vipi, mbona unanyanyuka? Mambo yameharibika. Japo alinitenda vibaya, lakini kifo cha babangu kimeniuma sana. Sasa utafanyaje? Imekwisha tokea. Lakini mganga si aliniambia kwamba mpaka nikikutana na wewe kimwili ndo babangu atakufa. Sasa imekuwaje? Ndio maana nikasema twende kwanza tukamuulize kabla tujafanya lolote. Mimi naona tusipoteze muda, twende sasa hivi. Subiri kwanza tumalize kunywa chai. Yaani sijui nikwambiaje mpenzi wangu, chai haipandi tena. Pole mpenzi wangu. Bado sijapoa. Kwa sababu kifo cha babangu kimeniuma sana. Nilijikuta nikitokwa na machozi msikilizaji. Mpenzi wangu alinisogelea na kunibembeleza. Kitu kile kiliniongezea uchungu sana moyoni na kuangua kilio cha sauti kilichowashangaza waliokuwepo pale hotelini. Ilibidi sasa mpenzi wangu nipeleke kwanza chumbani. Nilipofika hotelini niliendelea kulia. Nililia msikilizaji kwa sauti ya chini chini, huku mpenzi wangu akiendelea kunibembeleza. Pamoja na yote niliyotendewa na baba, lakini kifo chake kusema kweli kiliniuma. Kiliniuma sana. Niliweka pembeni ubaya wake wote na kuyakumbuka mapenzi yake kwangu kipindi chote cha kukua kwangu. Nilijua kilichomponza babangu ni tamaa ya mali, ambao masharti yake yaliathiri familia yetu. Nikiwa bado nimeinama nikiendelea kumlilia babangu, mpenzi wangu aliniuliza, kwa hiyo utakwenda kwenye msiba? Hata sijui nifanye nini. Lakini jambo hili ni zito unajua, na sio la kukurupuka. Yaani kweli. Najua kabisa kifo cha baba, ndugu zangu wanajua kabisa mimi ndiye mhusika mkuu. Unafikiria kwamba nikienda itakuwaje? Kama sio kuanza kutia aibu msibani. Lakini kwa nini tusirudi kwa mganga? Ile tueleze kwamba inatakiwa tuweze kufanya nini. Lakini si mganga alisema mpaka tukutane kimwili. Sasa nini kilichomuua babangu? Masalu, swali hilo mimi siwezi kukujibu. Basi twende kwa huyo mganga tupate kujua. Tulikubaliana kwenda kwa mganga kumpa taarifa ya kifo cha baba. Na tulipofika tulikuta watu wengi sana. Hivyo ilitupasa kuweza kusubiri zamu yetu, japo niliamini itachukua muda mrefu kuweza kuonana na mganga. Hatukuwa na budi kwa ajili ya kuweza kusubiri, ilibidi tusubiri, lakini mganga alipita na mgonjwa akienda naye nyuma ya nyumba, na nilijua kabisa anakwenda kumfanyia matibabu. Na baada ya dakika kama 20 aliweza kurudi peke yake na kuniona mimi.
Alionyesha ishara ya kuniita. Mimi nilinyanyuka na kumfuata ndani ya kilinge cha kutibia wagonjwa. Na baada ya kukaa akaniambia, vipi, mbona umerudi mapema? Nikamwambia babangu amefariki jana. Sasa tatizo nini? Swali la mganga lilinishangaza. Babangu amefariki, yeye haoni tatizo. Nikamwambia mzee, si ulisema mpaka tukutane kimwili mimi na mpenzi wangu ndo baba angefariki? Au hata tukulala chumba kimoja na mpenzi wangu ndo baba amefariki? Masalu, sija kueleza hivyo. Hebu kuwa mwelewa. Nilikueleza mpaka mkutane kimwili, sio kulala chumba kimoja. Sasa mzee, kifo cha babangu kinatokana na nini? Kwa amri ya Mungu. Si ulisema mpaka nikutane kimwili na mpenzi wangu? Ndio, lakini Mungu naye pia ana nafasi yake. Au wewe huamini kama kuna kifo kwenye hii dunia? Naamini. Sasa shida nini? Lakini ndugu zangu waliniomba niokoe hali ya baba. Na kama amekufa bila mimi kufika sini, itaonekana mimi ndiye nilichangia. Huo ni wasiwasi wako tu. Babako amejua yeye mwenyewe kwa msaada wa ndugu zako. Una maana gani kusema hivyo? Baada ya kushindwa kukudhuru wewe, walijaribu uchawi mmoja ambao ni mbaya sana kuliko kitu chochote. Ule uchawi ukifanyiwa, yani huchukui muda, lazima ufe. Na baada ya kuonekana wewe hujali na unajiamini, waliamua moja kwa moja kufutilia mbali. Kama si kinga nilokufanyia sasa hivi wewe ungebakia jina tu. Ni uchawi gani huo? Kiukweli kauli ya mganga kidogo ilinitisha, akaniambia wale ndugu zako wamedhamiria vibaya. Wamekudhamiria vibaya. Uchawi uliofanywa ni wa kinyonga. Anakamatwa kinyonga mzima, anapasuliwa na kuchanwa ngozi. Akishachunwa ngozi, hiyo ngozi yake inawambwa, inapakwa dawa, huku likinuiziwa jina lako. Ngozi kikauka na wewe uhai huna. Do. Ndivyo walivyofanya. Kazi hiyo ilifanywa saa 6 usiku. Ili asubuhi ukiamka ukutwe wewe umekufa. Baada ya kutega huo uchawi wao, walikwenda kulala huku mganga akiwahakikishia kwamba asubuhi wakiamka watasikia habari za kifo chako. Lakini ilikuwa tofauti na walivyofikiria. Kinga nilokuwekea mimi ilifanya kazi. Nilikueleza kila watakachokufanyia kitawarudia. Uchawi uliotaka kukuua ndio uliokwenda kumuua baba yako, na ndio maana nilikwambia kifo cha baba yako amejitakia mwenyewe akishirikiana na ndugu zako. Kwa mzee wangu, nataka kuniambia bila kinga mimi leo hii nisingeiona siku ya leo? Hilo ndilo jibu, sidhani kama ni swali. Sasa kuhusu kwenda msibani itakuwaje? Wewe ukitaka kwenda hawawezi kukufanya lolote. Hivyo hatuwezi kweli kutiana aibu ya kwamba mimi ndiye nilimuua baba. Wataanzia wapi? Kwa kitendo walichokitenda jana usiku na leo kukuona we hai, wamezidi kuchanganyikiwa. Na kama wangejua kama mimi ndiye niliyekukinga wewe, basi wangenipa pesa nyingi sana ili wakupoteze. Kwa hiyo mzee wangu, kuna umuhimu wa kuongeza kinga mwilini, maana kama ni kinyonga kashindwa, basi lazima wataendelea kutafuta kitu kingine cha kuweza kunifanya. Kijana, kama kinyonga ameshindwa, hakuna chochote kitaweza. Japo kwa dawa yangu walikuwa wakijisumbua tu. Uchawi ule ni mbaya sana. Kwa mzee wangu unaniambiaje? Ondoa wasiwasi, na kuona kabisa una wasiwasi. Chochote kitakachopata si mkono wa mtu, bali ni amri ya Mungu. Nashukuru sana mzee wangu. Basi wewe ondoa hofu. Hakuna chochote kitakachoweza kukukuta. Kila atakayekugusa kitamrudia. Kiukweli niliagana na mganga na kisha nilimpitia mpenzi wangu na kurudi hotelini kwa ajili ya kujiandaa kwenda msibani. Tukiwa tuko njiani, niliona nikipigwa simu na dada. Nilitaka kuacha kuipokea lakini nilipokea ili niweze kujua kuna shida gani. Nikasema halo. Asante Masalu, asante sana. Njoo umle nyama basi baba. Dada alisema kwa sauti iliyoonyesha analia.
Nikamwambia tena wewe. Wewe ndiye ninayekutafuta, wewe mchawi mkubwa wewe. Sasa nakuwa pia sitowasamehe wewe na wote, hata marehemu baba mpaka nakufa sitoweza kuwasamehe. Vitendo vyote mlivyoweza kunitendea hamkuridhika mpaka mnaitaka roho yangu kwa nguvu. Hivi nikifa nyinyi mtafaidika na nini? Nani anayetaka kukua? Nikamwambia kitendo mlichofanya jana sitowasamehe mpaka nakufa. Mnanilaumu nahusika na kifo cha baba. Hebu niambieni, mimi nimefanya nini kuchangia ugonjwa mpaka kifo cha baba kimetokea? Kinyonga mliyemtumia ili mniue ndiye aliyeweza kummaliza baba. Ha, wewe umejuaje? Nikamwambia na kuwapia. Nilikuwa nina mpango wa kuwasamehe, lakini sasa kwa kitendo mlichokitenda jana saa 6 usiku sitaweza kuwasamehe milele. Na mimi nitajua nini cha kuweza kuwafanya. Endeleeni kuroga na mimi sasa naingia vitani. Tutaona nani zaidi kati yangu mimi na nyinyi. Kauli yangu ya vitisho, japo sikuwa na nia hiyo ya kufanya, lakini ilinifanya dada kwanza akate simu. Mpenzi wangu akaniambia, Masalu vipi, mbona sikuelewi? Nikamwambia wewe waache tu. Nani wewe? Nikamwambia dadangu. Mbona mnaanza kutishana? Namtisha tu na wasimu. Mimi namwambia ukweli. Kwani umeamua uambie mapema hivyo? Lazima ujue ubaya wao. Na tena nawafuata huko msibani. Wanieleze kisa na mkasa cha kuyatafuta maisha yangu ni nini. Masalu, punguza hasira baba. Tukifika hotelini tutalizungumza. Sawa? Umekwisha kuwajua wabaya wako. Kwa nini uchanganyikiwe? Nilikubaliana na mpenzi wangu kurudi hotelini. Na tulipofika nilikuwa bado nina hasira kwa kauli za dada ya kwamba eti nitamla nyama babangu aliyefariki kwa ajili yao wenyewe. Nilijikuta njia panda katika maamuzi yangu ya kwenda kwenye msiba wa baba. Nilijikuta tu nikipata ujasiri wa kwenda kwenye msiba wa baba. Aisee, wacha tu niende kwenye msiba wa baba. Masalu mpenzi wangu, nakuomba usiende. Hapana, lazima niende. Panaweza kutokea ugomvi ujue. Na utokee tu tena kwenda kuwapa makavu live hapo hapo msibani. Hapana, nakuomba usiende, mtatia na aibu. Nisipokwenda watu hawataweza kunielewa. Bora wasikuelewe kuliko aibu itakayoweza kuwakuta. Hakuna aibu. Mganga amesema kwamba hawataweza kufunua midomo yao kusema lolote kwa sababu watakuwa wanaogopa aibu. Lakini ingekuwa mimi nisingeenda Masalu. Lazima niende. Na leo watanitambua. Yaani mimi siwezi kuishi na maadui zangu na kuwachekea tu wakati maadui yangu nawajua. Hayo ndiyo ninayokukataza. Kama huwezi kuzuia hasira zako hakuna haja ya kwenda. Nitajitahidi, lakini moyo unaniuma sana. Baada ya kujua ubaya uliotaka kuweza kunifanyia usiku wa kuamkia leo, moyo unaniuma. Lakini si umeshapata kinga? Ni kweli nimepata kinga, lakini kama nisingepata kinga ingekuwaje? Ungepotea, lakini nakuomba ulimalize jambo hili kwa busara bwana. Nimekuelewa. Nilijiandaa na baadaye tuliweza kuondoka na mpenzi wangu ambaye nilimwacha nyumbani kwao na mimi kwenda kwetu. Nilipofika, msikilizaji, unajua niliwakuta watu wengi sana. Walikuwa wamekusanyika nje ya nyumba yetu, wakiwemo wafanyabiashara wenzetu pia walikuwepo pale. Sehemu kubwa ilikuwa imejaa magari ya watu. Na nilipoweza kuteremka kwenye taxi na kutembea kwenda ndani, kila aliweza kunitazama kwanza alinishangaa. Wengi walinipa pole ya kifo cha baba na niliwaitikia tu na kisha nikaingia zangu ndani. Nilipofika ndani, ndugu zangu walishtuka sana kuniona. Mimi sikujali ile hali. Niliingia chumba alichukua mama. Mama alipoweza kuniona aliacha kulia na kunitazama vile kama kiumbe cha ajabu vile. Kwa vile kila kitu nilikuwa nakijua, mimi sikujali hali ile. Nikawasalimia. Nikasema shikamoo mama. Marahaba. Poleni. Asante. Mnazika saa ngapi? Sijajua mipango yote wanafanya ndugu zako. Kwani wewe Masalu ulikuwa wapi? Mama wa jirani aliniuliza hilo swali, nikasema nilikuwa niko safarini. Oh, pole sana kwa kumpoteza kipenzi baba yako. Najua kiasi gani alivyokuwa akikupenda eh? Ni mapenzi ya Mungu. Ana kweli ni yeye aliyetoa na ndiye aliyetoa. Kila neno litatimia. We Masalu wewe. Sauti kali ya dada iliniita, nikamwambia unasemaje? Njoo nje. Kufanya nini? Nimekwambia njoo nje na nitakutoa kwa nguvu. Jeuri huna wewe kunitoa mimi kwa nguvu. Wewe Salome, hebu zungumzeni kwa ustaarabu, hamjui hapa ni msibani. Mama aliingilia kati. Kafuata nini hapa? Mimi namuuliza kafuata nini?
Aliyotaka imekuwa, anataka nini tena? Tena wewe mshenzi wa kike, funga domo lako hilo. Msikilizaji, kwa mara ya kwanza nilimvunjia heshima dada yangu. Jamani, we mama Salome, ni maneno gani tena haya msibani tena? Jirani yule alitushangaa kidogo na ndugu kuanza kugombana. Mama ilibidi amtoe nje jirani baada ya kuona kwamba tunataka kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Baada ya jirani kuweza kutoka nje, tulibakia watatu tu mule ndani. Mama akasema kwa sauti ya kilio, wewe Salome unafanya nini? Mama, ujue aliyofanya mwanao? Kamua baba kisingizio eti tulitaka kumuua jana. Una uhakika gani kwamba mimi nimemuua baba? Hey, kumbuka ulipokuja kumuona baba. Baba alisema tukondoe kwa vile tu unataka kumuua. Sikiliza wewe mpumbavu. Ha? Nani unamuita mpumbavu? Nikamwambia ni wewe. Yaani wewe unaniita mimi mpumbavu ambaye mimi nimekulea, nimeshika kinyesi chako? Nikamwambia tena shetani wa kike wewe, nyamaza. Yaani nakuapieni yote mliweza kuyafanya juu yangu. Hamkuridhika. Mkamua jana kuweza kunifuatilia mbali. Mkanifuatilia kwa uchawi wa kinyonga, si ndio? Sasa mama nisikilize vizuri, tena usikilize kwa makini. Mimi sitaisamehe hii familia yako mpaka mimi naingia kaburini. Ah, usitutishe mchawi mkubwa wewe. Nikasema nafahamu kila kitu mnakijua. Nafahamu kila kitu mnakijua. Hata mama pia niliyekuwa nakuamini kwa ajili ya mali, unakubali sisi wanaotuishe kwa ajili ya tamaa ya wachache. Mimi nilikuwa na huruma na ndugu zangu na nikakubali kuteseka kwa ajili yao. Lakini hili la kutaka kuniua sitowasamehe milele. Oh, Mungu mkubwa wewe. Wewe ndio ulomuua baba. Nikasema mama, hivi mimi baba nimemuua kivipi yani? Mama hakunijibu, alitazama chini kwa aibu. Niliendelea kusema kwa hasira lakini sauti ilikuwa ni ya chini sana. Nikasema sikiliza dada Salome. Dada Salome, unajua kila kitu. Na wewe ndiye uliompa dawa mpenzi wangu ili nipake ili kuweza kuwa nguvu zangu za kiume. Katika hilo mlifanikiwa. Lakini mlisahau ya kwamba mimi sio mzima wa familia. Nilijua mlitaka kunitoa kafara kama dada Monica, lakini mambo hayakwenda hivyo. Niliweza kupita chini juu na kuweza kuthibitisha hali hiyo. Baada ya hapo hamkuridhika, mkataka kunigeuza mimi ndondocha, mkashindwa, na mwisho wa siku mkataka kuniua. Matokeo yake mmemuua baba. Mnakosa haya kunishitumu. Hivi uchawi wenu huwa kinyonga ungefanikiwa, mimi ningekuwa wapi sasa hivi? Sasa nasema hivi, naondoka. Simnitaki, naondoka. Ila na watahadharisheni, mkiendelea na michezo yenu hii mtapukutika nyote kama mlivyomtanguliza baba. Mimi sio dada Monica, mimi naitwa Masalu. Baada ya kusema vile, niligeuka na kisha nikatoka nje bila hata kuzungumza na mtu. Niliwapita watu ambao hawakuelewa kile kilichokuwa kinaendelea. Nilielekea barabarani nikakodi taxi iliyonipeleka mpaka nyumbani. Nilimpigia simu mpenzi wangu anifuate nyumbani. Alishangaa akaniuliza, vipi, mbona unasema po nyumbani kwako wapi kwani? Msibani? Nikamwambia no, nipo kwangu kabisa. Utani wewe ulikwenda msibani au babako hakufa? Nikamwambia amekufa. Sasa mbona uko nyumbani umerudi? Ni hadithi ndefu, njoo kwanza mara moja nyumbani. Na okay sawa, nakuja baby. Nilikata ile simu nikajilaza kwenye kochi nikiwa niko bado na hasira imenijaa hapa moyoni. Baada ya muda kweli mpenzi wangu alifika nyumbani na alinikuta nipo kwenye dimbwi zito la mawazo. Na hata alipoingia mimi sikumuona. Alinishtua na akaniita Masalu. We Masalu, nikamwambia Jamani mbona hivyo? Nikamwambia ah, hivyo umekuja saa ngapi? Ndio naingia, mbona umerudi mapema? Mmeshazika? Nikamwambia bado. Sasa mbona umerudi? Wewe acha tu. Kuna nini tena? Wewe acha tu. Niache nini Masalu, hebu nieleze kuna nini huko ulikokwenda? Msikilizaji, sikuwa na budi, ilibidi tu nimueleze yale nilokutana nayo msibani. Mpenzi wangu aliniangalia kwa huruma na kisha akaniambia, lakini Masalu, wewe mbishi sana ujue. Si nilikueleza usiende ukabishe? Ilikuwa ni lazima niende kwenye msiba wa babangu kwa vile unanihusu. Japo unakuhusu, lakini mazingira yake hayakuwa mazuri. Yawe mazuri vipi ikiwa aliyekufa ni mzazi wangu? Sawa ni mzazi wako, lakini unajua kifo chake kilitokana na nini? Na dada yako baada ya kifo cha baba yenu, maneno aliyokuambia. Sasa nini kigeni kwako? Nimekuelewa, lakini watanitambua. Masalu, jambo hili halihitaji hasira, linahitaji utulivu na kuomba tuondoke hapa twende sehemu yoyote ili tupate tu utulivu wa moyo. Nashukuru kwa kunipa moyo na umekuwa ni mtu wangu muhimu sana.
Najua upo katika kipindi kigumu, hivyo unahitaji kuwa karibu yako na kuhakikisha kwamba upati mawazo mabaya. Nina imani utavuka kipindi hiki kigumu. Nashukuru sana. Sasa tunakwenda wapi? Twende Musoma au Shinyanga? Mimi nafikiri Musoma panafaa. Na vipi kuhusu duka lile, linaendelea vipi? Hata najua basi sijafuatilia. Kwa kweli nilijibu nikiwa sijui nini kinaendelea. Muda mwingi nilikuwa nafikiria maisha yangu kuliko biashara. Kilichokuwa kikinisaidia ni pesa tu kidogo zilizokuwa kwenye akiba yangu. Pia mpenzi wangu pia naye alichangia kwa kiasi kikubwa sana kutokana na uwezo wa familia yake. Nakuomba kitu kimoja, funga duka kisha tuondoke. Na msiba kisha usifanye biashara yoyote bila kuweza kumshirikisha yule babu. Si alikwambia biashara zenu zinaendeshwa na kidonda chako na maiti ya dada pamoja na mtoto wa dadako? Na kweli basi nitampigia simu anayetunza funguo za duka ili asilifungue tena. Sio alifungue. Anaweza kuombwa funguo na dada zako na akafanya jambo lolote dukani kwako. Wale sasa sio ndugu, wale ni maadui. Na kweli wacha basi nimwambie niletee funguo kabisa. Hilo ndo jambo la muhimu. Nilimpigia simu anayetunza funguo za dukani ili asifungue pia aniletee funguo. Alikubali, aliweza kuniletea baada ya kutoka msibani. Lakini nilimuomba niletee muda ule. Alikubali na kuahidi kuniletea baada ya muda mfupi. Tulikubaliana na mwenzangu baada ya kupata funguo za duka tuweze kuondoka mchana ule kwenda Musoma. Kwa vile safari ilikuwa ni ya kuchukua hata wiki, mpenzi wangu alirudi kwao kwa ajili ya kuchukua nguo za kuvaa na akaniacha mimi nikiweza kujiandaa. Muuzaji wangu aliniletea funguo na kushangaa kuweza kuniona mimi nipo nyumbani badala ya msibani. Akaniambia, bosi, mbona hauko msibani? Nikamwambia nitakuja baadaye. Sawa, lakini nimeacha maandalizi ya mwisho kwenda kuzika. Nikamwambia nakuja muda si mrefu. Haya bosi, wacha basi mimi niwahi. Kweli tuliagana na akaniacha pale, mimi nikaendelea kumsubiri mpenzi wangu ambaye yeye alikuja sasa baada ya muda si mrefu. Tuliongozana mpaka Buzuruga na tukapata basi la Musoma. Tulifika Musoma majira ya jioni na tukafikia katika hoteli moja hivi. Hoteli ilikuwa ipo katika hali nzuri tu. Tulipanga pale kwa wiki nzima nikiwa nimezima simu ili kuweza kujiepusha na maneno maneno ya ndugu. Sikutaka kelele kusema kweli. Kwa mara yangu ya kwanza baada ya kipindi kirefu kuogopa kufanya tendo la ndoa na mpenzi wangu kwa kuogopa kwamba kusababisha kifo cha baba, tuliweza kulala siku hiyo mimi na mpenzi wangu. Tulifanya kwa kitendo bila hofu ya kitu chochote kile. Huku mpenzi wangu akifurahia sana starehe ya siku ile na huku akiniahidi kwamba nifanye haraka ili niweze kumuoa. Nilimwahidi kufanya vile baada ya matatizo kuweza kutulia, kwa kuonesha mapenzi ya dhati kwangu kipindi chote cha matatizo. Kipindi nilichopitia kama mwanamke asiyekuwa na mapenzi ya dhati, kusema kweli lazima tu angenikimbia. Lakini wa kwangu huyu hakunikimbia, zaidi tu kuweza kunipa moyo. Na kweli baada ya wiki tuliweza kurudi Mwanza na kwenda moja kwa moja sasa kwa mganga. Mganga baada ya kuweza kuniona alinieleza hali ilivyokuwa juu ya mipango ya ndugu zangu. Akaniambia, kijana, japo ndugu zako walijaribu kutaka kukuangamiza, lakini matokeo yao ni kuweza kufilisika kwa kasi ajabu. Aibu itakayowakuta juu yako watakuja kukuomba msamaha. Ulichokifanya ni kitu cha busara sana. Kama ulivyoweza kunieleza, mawazo yote kakupa mpenzi wako. Kwa hiyo nina imani hiki ni kipindi cha kukaa pamoja na kupanga maisha yenu. Na kuhusu duka nitalifanyia zindiko kuhakikisha ndagu ya familia ikupate. Na kazi hii itafanyika usiku wa leo. Tutaondoka pamoja mpaka kwenye duka lako, tutaingia ndani na kuua uchawi ambao ungeweza kupoteza mali yako yote iliyokuwepo humo ndani. Nilikubaliana na mganga usiku nimfuate na gari, na nilimweleza mwenzangu na kurudi kwenye hoteli yetu. Majira ya saa 5 usiku tulimfuata na kwenda moja kwa moja kwenye duka. Alifanya zindiko lake na kisha tuliweza kufungua duka. Namo pia alifanya dawa zake na kisha tulimrudisha na sisi kuweza kurudi hotelini kulala mpaka siku ya pili. Tokea siku ile niliendelea na biashara zangu kama kawaida, huku sehemu kubwa ya mambo yangu nilikuwa nikiwashirikisha marafiki zangu na upande wa mpenzi wangu ambao pia waliniahidi kuweza kunisimamia katika mambo yangu yote.
Nilishukuru Mungu msikilizaji, biashara zangu zilikwenda vizuri tofauti na ndugu zangu ambao walianguka anguko la aibu sana. Mimi sikuonea huruma kwa vile hawakuwa watu wema kwangu, na waanzaje kuwaonea huruma? Pamoja na ubaya wao wote, lakini taarifa za kufilisika kwa haraka sikuzifurahia. Dada mkubwa alianza kuchanganyikiwa na kutembea huku akiwa anazungumza peke yake, na watu wa karibu waliweza kuniomba ni nusuru aibu ya familia. Katika mtu aliyeweza kuumia alikuwa ni mamangu mzazi, ambaye siku zote aliona aibu kwa yale niliyokuwa nimetendewa na baba na ndugu zangu, na yeye pia alikuwa amekaa kimya. Unajua, niliuliza nikimfuata nyumbani na kuwakuta na ndugu zangu ambao walinigeuza mimi mchawi, itakuwaje? Taarifa za kusikitisha zilisema kwamba sehemu kubwa za maduka zimefilisika na wafanyakazi wengine wamekimbia na pesa, na hii ni baada ya malimbikizo ya mshahara. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi baada ya kushindwa kulipa mikopo mikubwa ya benki kufikia hatua ya kuuziwa vitu vyao kwa kupigwa mnada, zikiwemo nyumba pamoja na magari. Ilibidi ndugu zangu kuweza kurudi kuishi nyumba ya wazazi ambayo siku zote haikufanywa ukarabati. Kila aliyenieleza anguko la familia yangu huku akiishi maisha ya kubahatisha, aliniomba niinusuru familia kutokana na maisha yangu mimi yalikuwa ni ya uafadhali mkubwa tofauti na wao. Taarifa za utajiri wa Ndagu bana zilisambaa kila kona, kila kona kama moto katika kwenye majani makavu ambao ulipaka matope mazito familia yetu, naweza nikasema hivyo. Kilichowashangaza watu wengi ni anguko la familia yangu, lakini kwa upande wangu mimi aisee, mambo yaliendelea kuninyokea. Niliamua kumchukua mamangu na kukaa naye. Kila tulipokuwa wawili mimi na mamangu, mamangu alitumia muda mwingi sana kuniomba msamaha kutokana na yote walioweza kunitendea. Mimi nilimweleza mama, sitaweza kukulaumu ila sitawasamehe ndugu zangu. Mwanangu Masalu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, mimi mamako, wasamehe ndugu zako. Hali yao kwa sasa ni mbaya sana. Mama, mimi siwezi kuwasamehe mpaka nakufa. Nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako, tutaathirika. Mama, kama ningekufa hivi angewasamehe nani? Ni kweli walikuwa na dhamira mbaya kwako, lakini ilikuwa ni shinikizo la baba yako. Msikilizaji, pamoja na mama kunibembeleza, lakini mimi sikuwa tayari kuwasamehe ndugu zangu. Muda ulikatika huku nikiendelea na maisha yangu, huku nikiishi nyumba moja na mpenzi wangu Mary. Na baada ya mama kuwepo pale, nilipanga mipango ya ndoa kwa kuamini kabisa msimamizi yupo. Siku moja nikiwa niko mjini, nilishtuka kumuona dadangu akiwa yuko nusu utupu kabisa akiomba kwa watu. Muonekano wake kwanza alionekana ni mtu aliyerukwa na akili. Nilipatwa na mshtuko wa ajabu, kwanza moyo uliniuma, nilibaki nikitazama kwa muda huku machozi yakinitoka. Kwa vile nilikuwa niko ndani ya gari, ilibidi nipaki kwanza gari pembeni, nikajikuta nikilia kwa uchungu huku nikisikia sauti ya mama ya kwamba niwasamee ndugu zangu. Taratibu donge la kisasi kwanza likayeyuka moyoni mwangu na kuamua sasa kusikiliza kilio cha mamangu juu ya ndugu zangu. Lakini msikilizaji, sikuwa na jibu la moja kwa moja ujue. Niligeuza gari nikaenda kwa mganga Pasiansi kule kuuliza kama nitaweza kuwasaidia ndugu zangu. Nilipofika kwa mganga nilikuta watu wengi sana kama kawaida. Aliponiona pamoja na kuona watu wengi, kwa vile alinizoea, alinipa upendeleo. Nilipofika kaniuliza, vipi kijana, una shida gani? Mimi kabidi nimueleze ombi la mama yangu eti kuwasamehe ndugu zangu na hali ya dadangu pia. Baada ya kunisikiliza yule mganga kwa kina, akaniambia, nimekuelewa kijana, hakuna tatizo lolote, wewe kama utakubali kuwasamehe ndugu zako atawasamehe. Nikasema, na kuhusu dadangu? Dada yako alichokitaka kukufanya ndicho kilichomrudia, lakini kama umemsamehe kazi ya kumtibu sio ngumu. Nikamwambia mimi nimemsamehe kwa vile kisu kimegusa mfupa, basi mleteni hapa apate tiba. Kwa hiyo sasa baada ya makubaliano na mganga, mimi nikarudi nyumbani. Nikamweleza mama ya kwamba niko tayari kuwasamehe ndugu zangu na niko tayari kumtibu dada. Mama alifurahi sana hiyo siku. Niliwatuma watu wamkamate dada ambaye nilimpeleka kwa mganga. Kutokana na tatizo lake alikaa kama wiki moja na kisha karudi katika hali yake ya kawaida. Baada ya kupona, mama alimueleza ya kwamba mimi ndiye niliyemsaidia baada ya kuweza kuugua wenda wazimu. Na mimi nilimueleza mama akimtoa kwa mganga amrudishe nyumbani kwangu. Na kweli jioni niliporudi nyumbani nilimkuta na mama wamekaa pale sebuleni wakitazama runinga TV. Kwanza aliponiona naingia alinikimbilia. Alinipigia magoti na kuniomba msamaha.
Mimi nilimwahi kumnyanyua na kumweleza yaliyopita yamepita, na wakati mwingine wa kujipanga upya sasa ndo huu. Wakati wa kujenga familia iliyokuwa imara ndio huu. Maneno yangu yalimliza sana dadangu, na akajikuta anasema, oh, sasa tungepata faida gani? Nani angetusaidia kama hivi? Nikamwambia dada, yale yameshakwisha, naomba ya zamani tuyasahau. Ni kweli kaka, lakini ulichonifanyia Mungu pekee atakulipa. Nikasema amina. Kwa sasa mimi baada ya kuweza kumrudisha dada, nilifanya utaratibu wa kuweza kuwakusanya ndugu zangu kwanza wote. Na baada ya kuwakusanya tulikaa kikao cha familia kuondoa zile tofauti zetu, huku ndugu zangu wakitokwa na machozi kwa yote walioweza kuyafanya. Kiukweli mimi nilimshukuru sana Mungu kuweza kuturudisha katika mapenzi ya awali. Mimi niliwaheshimu kama ndugu zangu, japo hawakuwa na kitu, lakini nilijitahidi kuhakikisha kila ndugu yangu anakuwa na maisha mazuri baada ya Mungu kuweza kuniangazia mafanikio. Sasa unajua kitu kimoja msikilizaji, leo hii mimi ninapomalizia kutoa ushuhuda huu, kila ndugu yangu napokuambia ana duka lake, japo si kubwa kama la enzi kipindi cha uhai wa baba kwa kutumia kidonda, lakini maisha mimi yaliendelea, huku tukimalizia siku zote za maisha kurudi kwa Mungu ili atuongoze na kutuepusha na maisha machafu. Maisha sasa hivi msikilizaji ni mazuri, huku Mary akiwa ni mke wangu wa ndoa. Japo unajua inauma baada ya mamangu, kwa sababu alifariki baada ya miezi kama 4 baada tu kufunga ndoa na Mary. Kwa kiukweli nitaendelea kumwombea mamangu kipenzi, Mungu ampe mapumziko ya milele. Lakini pia babangu japo alikuwa ndo chanzo cha matatizo kwenye familia, lakini naamini kabisa Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye huruma, hivyo atamsamehe kwa kujua udhaifu wa sisi wanadamu. Mimi namalizia kwa kuomba wote tumtangulize Mungu kwa kila kitu ili tuweze kuishi maisha, yani tusiishi maisha ya mashaka kwa kuwategemea miungu watu. Mungu anatupenda sana, kwa hiyo tumtegemee yeye siku zote. Na huu ndio mwisho wa hii simulizi. Mimi naitwa Masalu. Haya msikilizaji, niseme asante sana kwa muda wako wa kusikiliza kisanga hiki cha kijana wa kuitwa Masalu, simulizi iliyokuwa inaitwa Kafara ya Ndugu. Hii ni simulizi kutoka kwenye mikono ya Bwana Ali Mbetu, mwandishi nguli kabisa wa simulizi, mkongwe. Mimi namuitaga kichwa huyu, hatari kweli kweli. Mimi naitwa Ankojay la kusimulia simulizi hii. Mpaka kufika hapo niseme asante na kwa heri. Tukutane katika simulizi zijazo kupitia hapa hapa ndani ya Ankojay Simulizi. Hii ndio channel yangu pendwa na hii ndio channel yangu ambayo utapata kazi zangu siku zote. Naitwa Ankojay, asante sana kwa support yako. Usisahau kubonyeza alama subscribe, bonyeza alama kengele ili uendelee kufurahia kazi zangu. Asante na kwa heri.